Ya unyenyekevu, the force of humility. Nataka kujua kwamba unyenyekevu ni nguvu wala sio dhaifu. Nimesemaje? Ni nguvu wala sio dhaifu. Unaweza kuandika kama utangulizi. Kila wakati tukizungumza unyenyekevu, nataka kujua kwamba hiyo ni nguvu, is a force. Kama unyenyekevu unaweza kumpandisha mtu kwenye maisha, basi ujue ni nguvu. Unyenyekevu ni nguvu wala sio udhaifu. Unyenyekevu ndo bidhaa adimu ambazo zinatafutwa na kila mtu, mpagani kwa mwamini. Kuna bidhaa mbili ambazo wanazitafuta wanadamu, zinatafutwa kwa kila gharama. Bidhaa ya kwanza ni uaminifu, alafu bidhaa ya pili ni unyenyekevu. Hizi bidhaa mbili hizi zinatafutwa na wapagani na wanaomwamini Yesu pia. Ukimuuliza mtu, kuna mtu mmoja aliulizwa hivi, aliulizwa ile swali, akaulizwa unahitaji mtu wa namna gani? Kwa mfano tukikuuliza kwamba unahitaji mtu wa namna gani kwenye kampuni lako, akasema hivi, sihitaji mtu mwenye degree ya mechanical engineering, degree ya uhandisi wa mitambo, wala sihitaji mtu mwenye degree ya uhandisi wa umeme, wala sihitaji mtu mwenye degree ya uhandisi wa laboratory, maabara. Ningepata mtu mmoja anaitwa mwaminifu. Akasema ningemlipa fedha yeyote anayoitaka, kwa sababu ndo mtu ambaye mpaka sasa sijawahi kufanikiwa kumpata. Nimekuwa na maengineer wameniiba, nimekuwa na wafanyakazi wameniiba. Mnamkumbuka yule kijana aliyewahi kutoa ushuhuda hapo madhabahuni, namna Mungu alivyompa gari kwa sababu just because of humility, kwa sababu ya unyenyekevu. Nikaonekana kama vile ni mdhaifu, nikaonekana kama vile unakosa fursa kwenye maisha, nikaonekana kana kwamba unakosa, ni kama vile umepitwa na wakati, ni kama vile umepitwa na wakati. Wale wasimamizi wakuu wa ule mradi wakamuita, wakamuuliza hivi, kidogo tunapata changamoto, wewe ni mtu wa namna gani? Budget uliotupa, hii BOQ tunaita bill of quantity, makadirio ya vifaa na vitu vyote uliotupa, hatujawahi kupewa makadirio ya vifaa ya namna hii, hatujawahi. Hakuna engineer amewahi kutupa makadirio kama haya. Almost ni nusu ya yale ambayo tunapewa. Je, una uhakika kwamba haya uliyoandika hapa yanaweza kumalizia hii project? Akasema exactly, yanaweza kumalizia, ndio mahesabu niliyopiga. Wakamwacha akafanya. Na kweli kila alivyoomba ile material yalikamilisha ile ngwe, ile phase ya ujenzi. Wakapata changamoto. Wakasema tunawapaga mara mbili ya hii tuliyokupa. Tunawapaga mara mbili ya hii tuliyokupa. Bwana, tumeona ni ndogo lakini imemaliza. How? Wenzake walimwambia kwamba brother, kama tunafanya kazi ya namna hii ni afadhali ukatafuta kazi nyingine. Hatuwezi kuendesha maisha kwa namna hii. Tunalea watoto, tunasomesha watoto, tunalea familia. Hii sio sawa. Hii inatuchosha. Hii itatula nguvu zetu. Maana yake wanataka waibe, wanataka waweke makadirio ya juu sana ili wapate faida kubwa zaidi. Yeye akamwambia ndivyo yalivyo. Alafu pia akawa amekosana na hawa huku kwa sababu walitaka aongeze. Akafanya phase ya kwanza, phase ya pili, kazi ikaendelea kwenda, ikaenda, ikaenda mpaka almost inakamilika. Wakamwambia kwamba hatujawahi kukutana na mtu kama wewe. Tumeona kama una gari. Tumeona kama vile una gari. Wakampa almost milioni 10 plus ili tu yani naye anunue gari. Anasema nikaongeza ya kwangu nikanunua gari almost ya milioni 16, 17. Kijana ambaye nilimbariki hapa madhabahuni akiwa hana kazi, maisha yake alikuwa yameharibika. Aliacha kazi akiwa anaumwa, amekuja Kahama akiwa mgonjwa, anapona pona kidogo, akamtuma babake mzazi akanegotiate mahari kwenye familia fulani yuko hapa pa Kahama. Baba mzazi akaenda kunegotiate mahari. Ile siku ananegotiate mahari, wale jamaa wakamsumbua, akafa pale pale kwenye kiti na pressure, akafa kwenye kiti na pressure pale. Kwa hiyo babake wakati ameacha kazi, ameshapoteza kazi, afya inamsumbua, babake akafa. Babake alivyokufa, mchumba wake akasemaje, naona familia ina mikosi, na mchumba wake akamwacha. Kwa akapoteza kazi, afya, baba na mchumba. Akaja kanisa, nikamwombea.
Alisikiliza neno la Mungu kwa miezi mitatu, just 3 months. Kila siku anakuja kanisani bila kukosa. Aliachaga kwenda kanisani muda mrefu sana baada ya mambo kuanza kumtokea. Nilipomwombea akaanza kuja kanisani miezi mitatu akapata kazi. Akapata kazi ndani ya miezi 4 ana gari ya milioni 16. Just kwa sababu ya unyenyekevu, kwa sababu ya uaminifu. Uaminifu. Alikuja akaniambia hivi, nilikusikia unasema hivi, hata kama umeachiwa store kuitunza, usichukue mfuko wa simenti kujenga nyumba yako kama hujapewa. Biblia inasema kwamba uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Because sometimes kama itakukose ufe, kufa katika uaminifu. Lakini usicompromise. Kwa hiyo unyenyekevu na uaminifu ndio bidhaa adimu zinazotafutwa. Yaani serikali inatafuta uaminifu. Ndoa zinatafuta uaminifu. Si ni sawa? Yes. Na nisikilize, hakuna mtu mnyenyekevu ambaye sio mwaminifu. Vivyo hivyo pia hakuna mtu mwaminifu ambaye sio mnyenyekevu. Uaminifu na unyenyekevu ni mapacha walioungwa. Mnamkumbuka nani? Okay, hawa mapacha watatu: upole, uaminifu na unyenyekevu. Niliwaambia Jumapili iliyopita. Ni maneno yanayofanana yenye maana zinazofanana kati ya meekness na humility. Unyenyekevu na upole ni maneno yanayofanana. Musa alikuwa mpole, tuliona kitabu cha Hesabu 12 mstari wa 3, kuliko wanadamu wote ambao walikuwa kwenye uso wa nchi miaka hiyo. Mpole dunia nzima. Mpole dunia nzima. Alafu Biblia inasema Musa alikuwa mwaminifu kwenye nyumba yote ya Mungu. Waebrania sura ya 3. Nyumba yote ya Mungu. Yaani watu wawili waaminifu ambao wanazungumziwa kwenye Biblia ni Musa na Bwana Yesu. Mwaminifu kwenye nyumba yote ya Mungu, Musa. Kwa hiyo unyenyekevu umeungwa na uaminifu. Most of people, they are not faithful. Usio ukashangaa kwa nini maisha yao haya advance. Kuna vitu sio waaminifu. Huyu kijana huyu nilipokuja nikampa miiko, nikamwambia unarudi hivi sasa kazini, hakikisha unafanya hivi na hivi na hivi na hivi. Make sure nikifundisha iwe ni katikati ya wiki, sikiliza audio. Nikifundisha Jumapili, fuatilia. Anafanya everything. Uaminifu na unyenyekevu wameungwa, ni mapacha. Inawezekana kabisa mimi nikatangaza mfungo na wewe ambao unakaa na mimi usifunge, lakini mtu anayekaa Morogoro akafunga siku zote. Uaminifu na unyenyekevu ni mapacha wanaofanana kabisa. Kwa sometimes tunaweza tukamlaumu Mungu, tukakemea mapepo mpaka sauti zikaisha, tukaishika mizimu, tukaifunga, tukaifungua, tukaifukuza, tukairudisha, tukasingizia mizimu, tukasingizia mapepo, tukasingizia maroho ya familia, tukasingizia matakataka ambayo hayaishagi mpaka leo. Wakristo mpaka leo, mtu ana miaka 4 kwenye wokovu, he is talking about ancestral spirit. Shameful thing. Jambo la aibu sana. Sasa hivi watumishi wa Mungu wengi wamegeuza hivi vitu kuwa sehemu ya demonstration of power. Nina hofu ya Mungu. Namuogopa Mungu mimi kwenye yangu, kwamba nidhihirishe nguvu za Mungu ili watu wajue. I go. Kwamba nianze kuzungumzia habari za mizimu ili nipate watu watakaoanguka. It's better nikaache hii kazi. Kwa watumishi wa Mungu wengi naoona sasa hivi wanalazimisha aina fulani ya mafundisho ili mtu angalau aanguke, ili mapepo yaonekane yamefunuliwa kwenye maisha ya mtu, ili aonekane naye ana nguvu za Mungu. Tumelazimisha mpaka na mafundisho kwa sababu most of people they are not faithful. Wakristo wengi sio waaminifu. Huyu jamaa alikuwa anasema kwamba nikipata mfanyakazi au mtu mwaminifu nitamlipa hela yote. Anasema hivi, Wakristo wameniiba sana. Hao ambao mnasema wameokoka. Kwa sihitaji mtu aliyeokoka, nahitaji mwaminifu. Nyie watu wa Mungu, inabidi tujiangalie vizuri. Mtu anasema hivi, sihitaji mtu aliyeokoka, nahitaji mtu mwaminifu, ili kuonyesha kwamba katikati waliookoka kuna watu ambao sio waaminifu. So unyenyekevu ni nguvu. This is a force. Kama inakuweza kutoa chini kakupeleka juu, basi ni nguvu. Ni nguvu. Lakini sisi tumeona kama vile ni udhaifu, tumeona kama vile inakuondolea fursa, tumeona kama vile ukiwa mnyenyekevu ni ujinga, kushuka ni ujinga. Kwa hiyo tumepandisha vifua, tumepandisha mabega, tumepandisha pembe. Biblia inasema nimewaambia waovu msiinue pembe zenu. Yaani maana yake kama kuna kauovu ndani, kama kuna kashida cha kumtii Mungu ndani, usiinue pembe juu, kwa sababu kazi ya Mungu inakuwa ni kuzikata zile pembe.
Pembe ni strength. Don't raise your strength. No. Don't raise your strength. Naposema unyenyekevu ni nguvu, kwa sababu unyenyekevu ndio kitu pekee ambacho kinamfanya Mungu awepo kwenye hesabu, awepo kwenye mzunguko fulani, awepo kwenye nyumba fulani, awepo kwenye biashara fulani. Nisaidie kusema amen kubwa. Amen. So, kuna wakati ilini challenge mimi ilini challenge na ilinipa changamoto kidogo, changamoto nzuri, positive, a positive challenge. Nilisikia kwa habari ya mtumishi wa Mungu Billy Graham. Nikapata deni mimi kibinafsi. Wanasema hivi, Billy Graham hajawahi kuwa na kesi hata moja, hata ya kusingiziwa mpaka anaenda mbinguni. Hajawahi kuwa na skendo hata ya kusingiziwa mpaka ameenda mbinguni. Umeambiwa ni mwanadamu pekee ambaye hajawahi kuwa na skendo hata ya kusingiziwa. Nikajiangalia namna ambavyo sisi tunapambana, funika funua, funika funua, mtumishi wa Mungu inabidi tuendane nao, inabidi sasa na sisi tuanze mafundisho magumu kwamba usimguse masihi wa Bwana. Kama una cha kuguswa, kwa nini usiguswe? Tunakuja na mafundisho magumu, usimguse na masihi wa Bwana. Hata kama amekosea, mwache. Kama umekosea, umefungua midomo ya watu wajinga kufanyaje? Kusema. Usiseme ya kwamba wewe ni masihi wa Bwana usiguswe. Okay, sisi ambao ni wanyenyekevu hata kugusa wajinga tutawapa fursa ya kuongea. Kwa tumekuwa na watumishi wa Mungu sasa hivi ambao wanataka hiyo fursa, ili wakikosea wao ni masihi wa Bwana. Touch not my anointed, do not harm to my prophet. Wow. So Biblia inasema hivi, kwa kutenda mema mfunge vinywa vya wajinga. Wangapi wamekusoma mstari? Ili kwa kutenda mema mfunge vinywa vya wajinga. Kwa vinywa vya wajinga vinafungwa kwa mwenendo wetu mbele za Mungu. Na niliwahi kufundisha hapa mtu aliyebadilishwa, a transformed man or a transformed woman, a transformed life. Nikatoa maana ya character na conversation. Nisema kuna maana mbili kati ya mwenendo na tabia. Hivi ni vitu viwili tofauti. Nikasema a conversation is the going in and going out of the community that is surrounding you. Ni kutoka na kuingia kwenye jamii inayokuzunguka. Alafu nikasema tabia, a character is the value and the standard. Yaani ni thamani na viwango ambavyo viko ndani ya mtu. Kwa mfano, character, thamani na viwango ambavyo tunavyo ndani. Moja hizo thamani na viwango ni Wagalatia 5:23. Usiandike. Wewe nisikilize tu. 5:23 inasema tunda la Roho ni. Je, niulize swali, kuna uaminifu kwenye tunda la Roho? Bwana mnijibu. Kuna uaminifu kwenye tunda la Roho? Maana hiyo ni value, ni standard ya muamini. Kwa hiyo tunda la Roho ni values na standards za muamini. Hiyo ndio character, kwa sababu character inatokea ndani yako. Ila conversation ni mwenendo unawahusu watu wa nje wanaokuona, wanaoona msalimiani, wanaoona mtukanana, wanawaangalia, kwa sababu huwezi kumtukana mtu mwingine isipokuwa matusi unayo ndani. Si sawa? Kwa character ni value na standard ya ndani. Kwa habari ya Yesu, Biblia inasema kwamba alifunga kinywa chake kama kondoo asiye na hila. Maana yake ndani yake hapakuwa na kinachoitwa matusi. Ndio maana hayakuweza kutoka mdomoni. Hayakuweza kutoka mdomoni kwa sababu hayakuwepo ndani. Biblia inasema kwamba kinywa cha mtu yasema ya ujazayo moyo wake. Kwa kama mtu amekosa cha kutukana, maana yake hana ndani, ana value, ana standard ndani. Tunaelewana sawa sawa, eh? Kwa hiyo Yesu akutukana na wala ila ikaonekana kwa kinywa chake. Japo walimsumbua, walimchokonoa mpaka nukta, mpaka mwisho, lakini alikuwa amenyamaza kama kondoo asiye na hila. Ni kwa sababu ndani hapakuwa na tusi, ndani hapakuwa na matusi, hata akiba, hata 1% haikuwepo. Leo Mkristo anatukana, akitukana anasema Yesu nisamehe. Anakuonyesha nini? Ndani yake pana katusi, kuna kaakiba kajaondoka kapo ndani. Kuna standard ya tuna ndani. Ndio maana kuna shida ipo. Shida ipo kwenye mwili wa Kristo na kwenye kanisa kwa jumla. Hivyo it's very important. Humility is very important. Unyenyekevu ni jambo la muhimu sana. Usipokuwa mnyenyekevu, Maisha yako yatakuendea vibaya sana. Wale ambao wameangalia social media vizuri, wameangalia kinachoendelea kwenye ulimwengu. Mmesikia habari za Ajoke, na mimi nitamuongelea hapa. Binti ambaye mtumishi wa Mungu TB Joshua alimuokota, tena sio yeye alimuokota, yeye alikuwa ndani, ibada ilikuwa imeisha, watendakazi wake wakatoka nje, ndo akamkuta mtoto analia, sijui ilikuwa ni mtaroni au ilikuwa ni wapi. Wakamchukua wakamleta ndani ili angalau kumsaidia. Wakamuomba, wakamwambia tumemwona huyu mtoto kule nje, tumeona tumlete humu ndani. Wakamwomba labda wafanye procedure za kumsaidia. Basi wakaenda polisi kuripoti, wakampeleka mtoto polisi. Taarifa zake zikachukuliwa. Ilikuwa ni mwaka 1995. Taarifa zake zikachukuliwa zote, na video ya mtoto ipo. Walimchukua mpaka na short clip, kwa sababu dunia inabadilika. Na mimi nimejifunza mambo ni ya muhimu sana. Kwa hiyo baada ya pale mtumishi wa Mungu alipoona hiyo issue, inabidi aende akamuombe. Wakaandika maelezo yote na wakagonga muhuri polisi kwamba huyu mtu aliokotwa na mtumishi wa Mungu TB Joshua, amemchukua ili kumlea. Mtumishi wa Mungu akampeleka nyumbani kwake ndani amlee kama mwanae, akamwadopti, akaanza kumlea kama mtoto dogo, akaanza kukua. Anaelezea shule ambazo amemsomesha yule mtoto, amemsomesha Uingereza, sio Nigeria. Anasema amemsomesha shule za bei kubwa sana kama mwanae wa kuzaa. Alipokuwa Yeshuruni aliponenepa, mnakumbuka hilo somo? Akanenepa, akapiga nini? Teke. Akaanza kuwa stubborn kwenye ile nyumba. Akaanza kuwa stubborn kwa ile nyumba. Anaelezea baba wa watu. Akasema akaanza kuwa corrupt watu mle ndani, na wale disciples, wale wanafunzi wao ambao walikuwa wanawatrain. Akaanza kuwaharibu mpaka kwa level ambayo inabidi wengine warudi nyumbani kwenye nchi zao. Akaanza kuingiza uharibifu ndani. Akaanza kuunganisha watu. Akaanza kuintroduce mambo ya kimapenzi na mahaba nyumbani kwa mtumishi wa Mungu. Kule shule akawa anaiba. Inabidi wamwite mtumishi wa Mungu amuulize, Bwana wewe ni mtumishi wa Mungu, huyu ni mwana wa kweli? Huyu mtoto ni kwa kwako ameandikwa kweli Ajoke Joshua, lakini mwana wa kweli huyu? Mbona mwizi hivi? Alafu ni stubborn, anatusumbua mno. Akaenda akawaambia, ndo awapelekee ile ripoti ya polisi ya kwamba sio wa kwako. Akasema asante, tumejua sio wa kwako. Watu lisi ya kwamba sio uzao wa mtumishi wa Mungu. Hiki ni kitu kingine hiki. Akaendelea kumvumilia, baadaye akashtuka, ndo akafanya procedure za kisheria kulitoa jina lake. Watu walimwambia toa jina lako haraka sana, mambo yako yataharibika. Na mtu mmoja alimwambia na akafanya hatua za haraka akatoa jina lake. Alipotoa jina lake akasema nimempeleka Uingereza, wamemfukuza kwa sababu ya wizi. Na barua za wizi zipo, zimepigwa picha mpaka, yani haya mambo nimejifunza mimi. Huo utumishi, sisi watumishi wa Mungu vijana nimejifunza. Kumbe kuna umuhimu wa kupiga mpaka na picha. Yeye ambazo aliziandika mpaka kasaini Ajoke akasaini kwamba nimeiba, naomba mnisamee kama shule. Akaomba na msamaha kwa baba huyu mlezi TB Joshua, Prophet TB Joshua. Mambo yakaendelea hivyo. Wanamsaidia asaidiki. Mpaka ile mwaka nafikiri miaka 20 iliyopita kuna clip moja wameitoa juzi ili kustop udanganyifu na uharibifu uliokuwa unaenezwa na BBC. Na hii nafikiri ndio ajenda ya mpinga Kristo. Inataka baadhi ya watumishi wa Mungu wakubwa tuwa double standard, tuone kwamba ni wahuni ili waingize ajenda za mpinga Kristo za mwisho. Kwa sababu tukiwapiga wale ambao ndio walikuwa ni headlines, walikuwa ndio taarifa za dunia, tayari inakuwa ni rahisi kuingiza ajenda za siri na za kipepo. Sasa kanisa alijua, inabidi waitoe hiyo clip kwa sababu dogo almost aharibu mwili wa Kristo kwa sababu ya hiyo nani claim kwamba ni baba yangu kabisa, manake mtumishi wa Mungu alizaa nje. Kwa maelezo yake manake alizaa nje, wananikataa. Sasa nitakuonyesha tu. Ikatolewa clip ambayo ndo alikuwa anamfukuza. Nafikiri miaka 20 iliyopita. Inabidi waitoe ile clip kwa sababu prophet alikuwa amevaa pensi. Sasa huwezi kutoa hiyo video, hiyo amevaa pensi, ila sasa amekufa, hawezi kujitetea. Turudishe video ambayo alielezea hilo tukio.
Ndio ikarushwa ile video akiwa anaelezea, na barua zote ndio niliziona pale kwamba walimokota 95. Akaonyesha na video clip. Yaani miaka 20 iliyopita prophet aliona yamkini miaka kadhaa mbele litatokea jambo, acha nichukue video. Na hawa ni watumishi wa Mungu, hawezi kucheza nao. Anaweza kufanya jambo kama vile ni mazungumzo, kumbe ni ukombozi wa huduma miaka 20 ijayo. Akaichukua. Akaonyesha kila kitu, ndio dunia nzima ikajua dogo ni muhuni, tena aliyepitiliza, mharibifu, ni mtoto wa kuzimu. Tena anasema hivi, mimi nilikuwa na uwezo wa kulea watoto wa kuokota zaidi ya milioni 1, uwezo wangu yani wa kawaida. Ila huyu mtu huyu, miaka 20 iliyopita ndio alikuwa anamzungumzia hivi, huyu mtu amezuia watoto milioni 1. Nimeshindwa kulea kwa sababu these are very dangerous people. Hivi vituo vya kuokota ni hatari mno, anasema hivyo. Namuona kwenye ile video clip hiyo miaka 20 iliyopita, ameinama hivi anaonywa. Umeona haya mambo? Alionywa miaka 20 iliyopita na prophet, lakini leo tunamuona amesimama kinyume na huduma baada ya mtumishi wa Mungu kufa. Akisema kwamba ni babangu mzazi alinikataa. Aonywaye mara nyingi akishupaza shingo atavunjika upesi. Maana yake wakati kanaonywa hakakuwa kanyenyekevu, hakuwa na unyenyekevu wa kutosha kupokea yale maonyo na kugeuka. Aliendelea kubeba kile kiburi, na sasa hivi kila mtu anamlaani. Unamfahamu Kaini? Alipewa laana moja mbaya sana. Akasema kama kila mtu atakayenitazama atanilaani, na kama umeifanya ardhi iende kinyume na mimi, hii imekuwa nzito sana kwangu. Mungu alipunguza hiyo laana. Lakini imagine yule binti sasa hivi kila mtu anamlaani, watumishi wa Mungu, tena wengine wanamtajia masaa. Amekaa huko, imagine ni mtoto. Tayari video yake imeonyeshwa, upumbavu wake umeshaonyeshwa na mtumishi wa Mungu, kumbe alirekodi video wakati ule. Kila kitu kiko wazi. Anafikiri anamweza Mungu. How can you fight against God and win? Unawezaje kupambana na Mungu alafu ukashinda? Tuambie ujori unatoa wapi? Unamfahamu Mungu? Niambie hivi, niambie clip au video ya miaka 20 iliyopita unawezaje kuitunza? Yaani, hebu niambie sikuani wana vitu gani vya kutunza hivyo video za miaka 20 zilizopita? Yamkini katika mafaili mengine yaliyopotea Mungu alikuwa anatunza lile faili. Anajua kuna mtu mmoja ambaye habadiliki. Unyenyekevu ni nguvu. Unyenyekevu ni nguvu kubwa sana. Angenyenyekea siku hiyo haya mambo yasingetokea. Ila lengo ni kuiaibisha huduma ili stop, kwa sababu anataka kumwataki huyu mama ili asiendelee. Kwa sababu anapiga, anaenda kwa kasi sana. Wakataka kumwataki ili asiendelee. Na wote waliohojiwa pale BBC, wote walikuwa ni watu wa karibu. Alikuwa anawapa kila siku bag of rice, kila siku. Kila mara anawapa michele, anawapa hivyo kila mara. Wanapewa, watu wao wanasomeshwa. Ndio watu wale wale waliosaidiwa kupitiliza ndio ambao wameenda BBC kusema kwamba alikuwa anatubaka, anatuingiza kwenye vyumba vya ndani, mimi amenitoa usichana wangu. Wakati ananiingilia ni kama limnyama ananiingilia. Maana yake anasema kwamba Prophet Joshua ni monster, ni limnyama fulani. Mnamwona kama mtu na oh. Wakasema hata kama ingekuwa ni monster, ungeongea vile akiwa yuko hai ili apate nafasi ya kujitetea. Unaongeaje akiwa amekufa? Na sisi tukaihoji BBC pamoja na mwili wa Kristo. Kwa hiyo BBC, toka lini umeanza kuweza kupambanua mambo ya kanisa? Toka lini? Una jeuri gani ya kupambanua mambo ya kanisa? Very wicked broadcast. Very wicked, yenye agenda za kipepo na haiwezi kufanikiwa. Hata kama wazipe hela kiasi gani. Pumbavu na upumbavu anao kama Nabal. BBC mpumbavu na upumbavu anao kama Nabal. Mpumbavu na upumbavu anao. Mngetafuta watu wengine watano ambao hawana skendo, na wao waelezee mtumishi wa Mungu yukoje kama nyinyi mlivyoelezea. Kwa mruhusu pia na wengine wazuri waongee, au mngewaita wale wise men wasaidizi wake na wao waongee. Kwa nini mwachukua watu ambao walifukuzwa? Hivi jaribu kwanza, broadcast ina upumbavu mwingi kiasi gani mpaka kuanza kuhoji vitu vya kijinga kama hivi? Hata usomi hawana maana yake yani. They are very foolish. Haya, tuache hao hiyo BBC, nafikiri wamepewa hela. Tuje kwa hivi vichomi hivi. Haka kabinti na hao wengine wote hao. Kumbe wote walikuwepo, walikaa na prophet na wakafukuzwa. Nafundisha nini? Usipokuwa mnyenyekevu kwenye vitu vidogo vidogo, vidogo vidogo ambavyo unaambiwa kanisani, vidogo vidogo, ni Yuda ambaye anakuja. Ni Yuda ajaye. Si uko kanisani unanisikiliza, nasema kitu ukifanya, nasema kingine ukifanya, unaendelea, maana yake ni The coming Judah. Kuna siku unaweza kuja kuibusu huduma. Kumbe una watu waovu nyuma yako wa kuiua huduma, kama jinsi alivyokuwa Yuda, akaenda kumbusu Yesu. Yesu akamwambiaje? Yuda, wamsaliti mwana wa Adamu. Yuda anasemaje? Nimepewa hela mzee. Angalia sasa Yuda aliishia wapi? Matumbo yake alipasuka. Yaani kaburi lake na bonde ambako alizikiwa liliitwa bonde la damu, lililaaniwa. Hakuna mtu, hata Mafarisayo waliompa hela wanapakataa. Ndio makao ya yule binti. Lakini point yangu ya msingi ni nini? Usipokuwa mnyenyekevu, uko unatunza ka kiburi cha ndani. Yaani ukiamua fanya hivi kuna kanjia chako. You are the coming. You are the next. Ndivyo ilivyo. Let us be careful. Wakati mwingine haya makosa unarudia, unarudia. Kama huyu alikuwa anaonywa mara nyingi, anaonywa, lakini anashupaza shingo, anaonywa. But humility, unyenyekevu unalipa sana, unasaidia sana. Unyenyekevu unasaidia sana. Let me teach you. Acha nikufundishe sasa kwa habari ya unyenyekevu. Nini maana ya unyenyekevu? Moja, unyenyekevu ni kuwa mdogo machoni pako. Tukisema unyenyekevu, maana yake nzuri ni kuwa mdogo machoni pako. Unyenyekevu ni kuwa mdogo machoni pako, ni kuwa mdogo machoni pako. Samueli wa kwanza sura ya 15 mstari wa 17. Samueli wa kwanza sura ya 15 mstari wa 17. Biblia inasema hivi, bali basi Samueli akasema, ingawa ulikuwa mdogo machoni pako mwenyewe, je, hukufanywa kuwa kichwa cha kabila za Israeli, naye Bwana akakutia mafuta uwe mfalme wa Israeli? Kuna tafsiri moja ya Kiingereza inaitwa MCJ, Message Translation. Inasema hivi, when you started out in this, you were nothing and you knew it. Mama, nisome tena. Kuna tafsiri moja ya Message Translation inasema, when you started out in this, yani maanake ulipoanza hii safari ya kuwa mfalme, you were nothing, yani haukuwa kitu wewe. Ulikuwa unatafuta punda wa baba yako, hukuwa kitu wewe, And you knew it. Hata na wewe unajua hukuwa kitu. Kwa mfano hata na huyu binti alikuwa anajua yeye si kitu. Sikilize kwa makini. Je, haukuwa mdogo, mdogo machoni pako mwenyewe? Sijajua nyinyi upande wenu, lakini kuna wakati mimi nikikaa nikafikiri kwa undani, nagundua hata ningepewa fursa ya kujipigia kura kwa mtu fulani, nisingeweza kujipigia kura, kwa sababu mwenyewe pia nilikuwa naona kama sifai kwa huyo mtu. Yaani kwa mfano ningepigiwa kura kwa mchungaji, my God, yaani mwenyewe nisingepiga kura. Sometimes kwenye maisha Mungu anaruhusu uwe na matokeo fulani, na anataka ujue hivi, ulikuwa mdogo machoni pako mwenyewe, ulikuwa unajua huwezi kuwa na haya matokeo, wakati anakupa haya matokeo. You were little, you were nothing. Ulikuwa si kitu na ulikuwa unajua si kitu. Kwa mfano kuna wengine mahali hapa ambao ulikuwa unauawa na let's say ulikuwa na, kwa mfano ulikuwa unataka ungeuawa na ulevi, let's say uawa na ugonjwa, let's say ungeishia kule kuchunga ng'ombe za watu na ungekuwa huko, ungekuwa mzee mzee sasa hivi, let's say, kuna baadhi ya watu hapo ambao Mungu aliwaponya, wengine ungekuwa wamekufa. Kabla hatujafika kule mbali, tuanze na vitu vidogo vidogo. Mungu anakuambia hivi, haukuwa mdogo machoni pako. Yaani sasa hivi kwa mfano wakati ukiwa kwenye yale mazingira ya ulevi, ungeambiwa piga kura ya kwamba unaweza kusimama mbele ya kanisa, unaweza kukaa hapa mbele ya kanisa, ungejipigia kura? Usingejipigia kura, kwa sababu wakati huo ulikuwa ujioni kwamba unaendana na thamani hiyo. Lakini Mungu akaja kufanyika aibu yako, akakutolea kule chini. Sasa hivi kwako Mungu ni option. Unaweza kumfuata au usimfuate. Unaweza kwenda alipo au usiende. Unaweza kufanya anachosema au usifanye. Kwa sababu gani? Tayari umeanza kuwa mtu fulani. Tayari umeanza kupanda kwa nafasi fulani. Ndivyo tulivyo. Mara nyingi sana tunasahau tumetoka wapi. Ulikuwa mdogo machoni pako. Haya, mwingine hapo ulikuwa unasema nilikuwa naenda kanisani na mimi, lakini all right, well, kumbe unako kakiburi sasa. Nilikuwa na mimi naenda kanisani kama nikajiunga tu na ile kanisa. Oh my good God.
Umesahau ya kwamba tuliwahi kuombea ukafunguliwa, ndio maana mambo yameanza kutokea. Leo yameshaanza kutokea, ndio nasema ya kwamba makanisa yako mengi tu, lakini nilichagua tu. Sio kwamba ulichagua tu, ulisaidika. Ila kwa sababu umeshaanza kufanikiwa, mabega yameanza kupanda juu. Unatuonyesha kwamba ni option, ila mwanzoni hakuwa option. Ndivyo walivyo watu wengi. Ulikuwa mdogo machoni pako mwenyewe wakati Mungu anakuchagua. Wengine tusingekuwa hivi tulivyo leo, na ni Mungu alikutoa mahali na ulikuwa mdogo machoni pako. Nisikilize kwa makini. Ili neno pia ulikuwa mdogo machoni pako linakuonyesha hivi, kwa changamoto na mazingira ambayo ulikuwa nayo usingeweza kujitoa mwenyewe. Hiyo ni A. B, kwa changamoto na mazingira yanayokuzunguka familia yako isingekutoa. C, kwa changamoto na mazingira yanayokuzunguka hata fedha ulionayo sasa hivi hukuwa nayo wakati ule, kwa pasingekuwa na namna ya kutoa. Mimi nilikuja kule ulipo nikakusaidia nikakutoa. Yamkini kuna mama mmoja alikushuhudia, ukaja kanisani ukaombewa ukafunguliwa, mambo yako yakanyoka, mambo yakaanza kwenda. Yalipoanza kwenda, then now you forget, umeanza kusahau. Unatuletea sentensi moja inasema niko busy, niko busy. Ni a very arrogant statement, very arrogant statement. Nika statement fulani kana kiburi kimejaa mno, kana kiburi kimeshindilia sana. Mungu hakumuita Mkristo awe busy. Mungu alituita katika shirika. Leo mtu anaanza kuonyesha kwamba ni nguvu zangu nafanya haya, manake mniachie nafasi mimi na nifanye mambo yangu vizuri. Lakini nakwambia hivi, kuna mahali usianze kujiamulia Bwana. Kuna wakati light tungekuacha na ile changamoto ungekuwa hapo, usingejiamulia. Ila umeshakuwa huru, tumefungua kamba, umeshakuwa huru, sasa hivi unajiamulia. Ila ungefungwa zile kamba usingejiamulia. It's a problem. Unyenyekevu ni kuwa mdogo machoni pako. Ni kuwa mdogo machoni pako. Ni kutofikiri kwamba ulistahili, ulikuwa na vigezo. Ni kutofikiri, yani ni kutofikiri ya kwamba ulistahili, ulikuwa na vigezo. Unyenyekevu ni kutofikiri ya kwamba ulistahili, ulikuwa na vigezo. Hapana. Ni kutembea ukiwa unajua na kujua na kujua na kujua kwamba ni rehema za Mungu na ni neema za Mungu. Biblia inasema ni huruma za Mungu ya kwamba hatuangamii kwa sababu rehema zake hazikomi, ni mpya kila siku asubuhi. Mathayo sura ya 2 mstari wa 4 hadi mstari wa 6, kuna vitu vya tofauti sana pale. Biblia inasema akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi wa watu, akatafuta habari kwao, Kristo azaliwa wapi? Nao akamwambia, katika Bethlehemu ya Uyahudi, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na nabii. Nawe Bethlehemu, nisikilize sasa hapo, nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda, huu mdogo kamwe katika majumbe wa Yuda. Maana kwenye majimbo ya Yuda huu mdogo kamwe, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu Israel. Angalia, Mungu huinua watu ambao sio watu, afu akawafanya watu. Huinua maeneo ambayo sio maeneo, akawafanya maeneo. Bethlehem, Mungu anamwambia hivi, huu mdogo wewe katika majumba ya Yuda. Maana kwenye provinces, kwenye majimbo ya Yuda ulikuwa ni kajimbo ambacho akastahili kabisa kutuletea mfalme. Angetoka mahali ambapo palikuwa na ikulu ya Herode, sio kwako Bethlehem. Ulikuwa mdogo lakini akatoka kwako mfalme. Ikuonyesha hivi, Mungu huinua vitu vikubwa kutoka kwenye vitu vya kawaida. Ila huyu mtu akianza kupanda panda juu kidogo, anapaswa kukumbuka ya kwamba haikuwa kwa nguvu zake. Haikuwa kwa nguvu zake. Kwa mfano, nyumbani kwenu wote wewe ndio wa kwanza kuokoka. How do you take it? Unalichukuaje hilo? Wewe ndio wa kwanza kukaa vizuri na Mungu. Wewe ndio wa kwanza kusimama vizuri na Mungu. Wenzako wote maisha yao yamepigwa na yamepigika. Angalau mwenye picha na nuru ni wewe peke yako. Mwenye picha na nuru ni wewe peke yako. Mungu anajaribu kuambia kitu gani? Nilikutoa ukiwa una thamani kabisa. Yaani tena hata una vigezo. Nazungumza kwa habari ya Bethlehem, lakini akawa ni mtu ulikuwa ni mdogo kati ya majumba ya Yuda. Yaani moja ya majimbo ya Yuda ulikuwa ni mdogo sana, lakini akatoka kwa mfalme. Nisikilize, Mungu hainuagi vitu vikubwa kutokea kwenye vitu vikubwa, kwa sababu huyo mtu atakuja kubrag, atakuja kujigamba, atakuja kujisifu. Ndio maana uchukua mambo manyonge alafu akayaibisha yenye nguvu, kwa sababu kesho na kesho kutwa ni lazima abaki Mungu kwenye hesabu. Mungu angeenda Akahakikisha kwamba Yesu amezaliwa kwa Herode, yamkini utukufu asingepewa vizuri. Akasema kama hapa tunazaaga wafalme, obvious. Wangemwambia it is obvious. It is obvious. Yani hapo lazima angezaliwa tu mfalme, obvious. No. Ilibidi aende kuzaliwa kwenye zizi la ng'ombe na kwenye hori la kulishia ng'ombe, menja, kaubao fulani hivi walikuwa wanawekea nyasi alafu wanampa ng'ombe. Wanawekea chakula alafu wanampa ng'ombe. Yesu akazaliwa pale. Ili kuonyesha kwamba Mungu hufanya hivyo ili apate pointi ya kukunidhamisha, kukuambia kwamba ukumbuke ulikotoka wewe. Ulitoka mahali pa chini sana ambapo hapana sifa wala hapana hapastahiki, yani hamna sifa na vigezo. Ukianza kubrag ukawa na kakiburi, Mungu akija kushika mkia wako utalia mpaka sauti ya mwisho. Utaanza atakukamata vizuri, atakukamata vizuri mpaka na Mungu akija kukamata mkia wako, akisha kuona una brag sana, akaushika mkia wako, hakuna maombi ya mtumishi wa Mungu yataondoa mkono wa Mungu. Ni maombi ya mtumishi wa Mungu yanaweza kuondoa mkono wa adui, lakini maombi ya mtumishi wa Mungu hayawezi kuondoa mkono wa Mungu. Labda intercession ya mtumishi wa Mungu ndio iondoe mkono wa Mungu. Labda mtumishi wa Mungu alie ili mkono wa Mungu ondolewe mahali. Sababu mkono wa Mungu ulikuwa juu ya Haruni na Miriam, na Musa hakuondoa kwa kukemea, Musa aliondoa kwa kulia. Mungu akija kukamata kwenye engo fulani, amekuona siku hizi una kiburi, unajiendesha unavyotaka, una mambo yako unayoyajua, umesahau ulipotoka. Well, anakushika mkia na hakuna ambaye atatoa mkono wake pale, na mpaka atakaporidhika mwenyewe. Ni kuwa mdogo machoni pako. Thank you Holy Spirit. Luka sura ya 22 mstari wa 26. Lakini kwenu ninyi sivyo, bali aliye mkubwa kwenu na awe kama aliye mdogo, na mwenye kuongoza kama yule atumikaye. Mstari wa 26, Luka sura ya 22 mstari wa 26. Aliye mkubwa na awe kama aliye mdogo. Huo ndio mtizamo wa Mungu. Ukiwa mkubwa unakuwa mdogo. My God. Ukifanikiwa kuliko wote kanisani unakuwa ni wa kwanza kufika kanisani. Hey. Aliye mkubwa na awe mdogo. Mwenye matokeo makubwa aanze kufanya mambo kama mtu mdogo. Una gari 5 hapo kanisani, afu wako unafagia kanisa. Unafanya shughuli zako, unahakikisha kwamba Jumamosi nipo kanisani kuhakikisha nimefagia. Aliye mkubwa na awe mdogo. Leo jamani, mtu mwenye gari kanisani mwambie akafagie choo. Ai, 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 ai. Hivi mchungaji haoni kama kuna gari langu limepaki nje? Kuna huduma fulani sitaisema, wachukua wale watu ambao ni viongozi wakubwa wa kiserikali na kuhakikisha wanawapa shift za kufagia choo ili kuwanidhamisha, ili kukamata miki yao na kuikata. Yes, ili wasianze kubrag kwamba ni wao. Yaani kadiri ambavyo Mungu anakupandisha ndivyo ambavyo unakuwa chini zaidi. Ndivyo ambavyo unaweza kuja kufua kabisa vitambaa vya kanisani. Lakini kadiri ambavyo Mungu anapandisha watu, kwanza moja, ndivyo ambavyo anakuwa mchelewaji mkubwa kanisani. Ili akiingia wasikie wote nko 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 ngrrr nkche. Alafu anahakikisha kwamba amejimwagia perfume nusu, ili akikaa hivi kila mtu aangalie nyuma. Ah, amekuja Malkia wa Kush. Kadiri Mungu ambavyo anakuza ndivyo ambavyo unapaswa kuwa chini, kutokomea chini. Alafu kuwa chini sana kwenye maagizo ya kawaida kabisa ambayo yako very simple. Yani the more mnakwenda juu, the more unakuwa chini sana. Na ni kadiri ambavyo watu wengi wanapanda juu, ndivyo ambavyo anakuwa na uwezo wa kumjudge mchungaji. Anakuwa na uwezo wa kumsema mchungaji. Anakuwa na uwezo wa kumkosoa mchungaji. Unamfundisha mtu kwa habari ya kunena kwa lugha, anasemaje? Sio lazima unene kwa lugha. Wow. Unamfundisha mtu habari za kufunga, lazima uwe na sababu maalum za kufunga. Maana umeanza kuwa mkubwa, umeanza kuwa mkubwa. Watu wangapi hapa? Mnafikiri wengi, mnafikiri mna unyenyekevu. But bora useme I am king in making. Yaani bora ukubali ya kwamba mimi ni mfalme anayetengenezwa. King in making.
Sure I tell you. Watu wengi bado mna changamoto nyingi sana. Lakini wewe unaona niko sawa, niko sawa, niko sawa. No. Yaani ukifunuliwa ile nini ile? Semeje? Ultrasound ya mbinguni. Uonyeshwe matumbo yako yalivyokaa. Utakimbia utasema hii sio picha yangu hii. Huyu sio mimi. Wakufungulia ultrasound ya mbinguni waanze kupitishia hivi, waanze kujiona. Wewe ndo huyu hapa, wewe ndo huyu hapa. Utakimbia. Huyu ndo mimi, ndo wewe. Kadiri ambavyo unapanda juu, unapaswa kupotelea chini. Sema amen kubwa. Unapaswa kuishia chini. Unapaswa kuishia chini. Hasa kwa mdogo sana. Bethlehem huu mdogo sana kuliko majumba yote ya Yuda. Na ni kwako anatoka mfalme. Mungu atoage wafalme kutokea kwa wafalme. Anatoaga wafalme kutokea kwenye yani uduni uliopitiliza. Learn, train yourself. Anasema haya sio mambo ambayo yatakuja automatic yatakuvaa. No. Haya mambo unajitrain kuwa. Unajitrain kuwa. Unataka kuwa mtu wa namna gani? Unataka kufika mbali na Mungu. All right, kuwa chini. Usipandishe mabega. Unapopanda juu ndio unazidi kuwa chini zaidi. Tuna ibada ya mfungo. You make sure you fast day 1 to day 7, day 1 to day 3, complete kwa uaminifu wote mbele za Mungu. Vitu vya muhimu sana hivi. Kuwa mdogo machoni pako. Mwangalie jirani yako, mwambie kuwa mdogo machoni pako. Mwangalie tena jirani, mwambie kuwa mdogo machoni pako. Mwambie tena kuwa mdogo machoni pako. Usifikiri ya kwamba Mungu hawezi kupeleka hiko kitu ulicho nacho kwa mtu mwingine. He can do it. Wengine mnapaswa kumshukuru Mungu hata kwa ajili ya passion ya Mungu. Watu walioko nje hawana hiyo passion ulionayo wewe. Be humble. Be humble. Be humble. Ingelikuwa sio iko kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yako, ungekuwa sasa hivi unatembea mtaani. Kuna kitu Mungu amekupendelea, amekuwekea wewe ndani. Kuwa mdogo machoni pako. Alafu jikumbushe mara nyingi sana Mungu amekutoa wapi na unapaswa kuje. Kuwa chini kila wakati. Usianze kupandisha mabega. No. Maana ya pili unyenyekevu. Maana ya pili unyenyekevu ni kutojiona wa thamani kuliko wengine. Kuna huo mstari mmoja wa muhimu sana ambao nafikiri nimeuruka. Hem, tufungue Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 9. Kila mtu afungue Biblia kwanza. Fungue Biblia kwanza niweke nyama fulani hapo kwenye point iliyopita. Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 9. Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 9 na mstari wa 10. Mngenisaidia kufungua Biblia. Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 9 na wa 10. Tutafika hapo afu tutasoma wote kwa sauti kubwa. Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 9 na wa 10. Mnisaidie Bwana, watu wazuri wa Mungu. Ninawaomba msome kwa sauti kubwa, sauti ya juu. Biblia inasemaje kwa sauti kubwa? Aha. Rudia tena. Kuna wakati mnasomaga vizuri. Naomba msome vizuri kama mnavyosomaga vizuri kwa sauti kubwa. Alafu kwa sauti kubwa tena, rudia. Aha. Rudia tena kwa sauti. Maana mimi ni mdogo katika mitume, nisiyestahili kuitwa mtume. Mstari wa 10, ruka, acha iko kipengele kwa sababu niliudhi kanisa. Kiache iko, tuone mstari wa 10 kwa sauti. Biblia inasemaje kwa sauti kubwa? Lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo. Rudia tena, lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo. Aha. Na neema yake iliyo kwangu ilikuwa si bure, bali nalizidi sana kufanya kazi kupita wao wote, wala si mimi. Sema kwa sauti, wala si mimi. Sijakusikia, sema kwa sauti. Aha. Bali ni neema ya Mungu pamoja na mimi. What an important scripture. Kwa neema ya Mungu nimekuwa mfanyabiashara. Kwa neema ya Mungu nimekuwa na kazi hii. Kwa neema ya Mungu nimekuwa mchungaji. Kwa neema ya Mungu nimekuwa chini ya kanisa hili. Kwa neema ya Mungu nimeokoka. Kwa neema ya Mungu nimempata huyu mke. Wala si mimi, bali neema ya Mungu pamoja na mimi. Ni neema ya Mungu kuwa mtu wa kwanza kuokoka kwenye familia yenu. Hesabu kuwa ni neema, kwa sababu unakuwa ni lango la watu watakaookoka kwenye hiyo familia. Be serious. Na lichukulie jambo kwa uzito sana.
Ni neema Mungu kuwa mchungaji kwenye mlango wa nyumba ya baba yako kwa mfano. Ni neema Mungu kuwa mchungaji. Usichukulie tu kama kitu cha kawaida. Naambiaga mara nyingi sana wachungaji wangu wasaidizi, lichukulie kama jambo kubwa mbele za Mungu kufanya kuwa mchungaji. Kabla hujasema kwamba na huduma ya kimataifa sio hii, but at least now dunia inakufahamu kwamba ni mchungaji. Kabla hujao yule unayemtazama, at least sasa hivi kubali ya kwamba mimi ni mchungaji. Waka najikumbusha mara nyingi sana, kabla ya mapicha unayoona mbele yajaanza kuonekana, at least now Mungu amenichagua kuwa mchungaji kwenye mlango wa nyumba ya babangu. Ni neema ya Mungu. Sikupeleka application mbinguni nikawa huyo mtu. Ni neema ya Mungu kuwa mfanyabiashara mwenye matokeo, at least hata kama ni hatua moja, lakini ni neema ya Mungu. Count it kwamba ni neema ya Mungu. Usihesabu ya kwamba kuna nguvu zilihusika pale, hata kama ulifanya. In fact, labor is very important. Bidii na kazi ambayo tunaita labor ni ya muhimu sana ili upate, lakini usichukue bidii kana kwamba ndio anayekupa. No, nilifanya kazi kwa bidii ni kwa sababu ya neema ya Mungu ilikuwa pamoja na mimi. Kwa neema ya Mungu niko hivi nilivyo, nafanya haya ninayofanya. Hata kama ni praise and worship, kutumika kwenye madhabahu, hesabu kwa ni neema ya Mungu. I don't brag. Namshukuru Mungu kanisani hapa hakuna hivyo vitu, lakini vinafanyika sana. Ikawa ni pamoja na mtu kuzira kushika mic, anakaa. Watu wengi wameondolewa huduma, wameondolewa vitu vya kimungu kwa sababu hiyo. Mtu akisema kama hivi, unaimba vibaya, wananiambia naimba vibaya. Anakuambia unaimba vibaya. Unafikiri kama kiongozi wa praise and worship akamwacha kila mtu aimbe anapotaka kuimba, Jumapili itakuwaje hapa? Atakuwa anachapa flat. Wanachapa flat, huyu anaenda hivi, huyu anaenda hivi. Yaani mtu akikemwa kidogo hivi, kiburi, mapembe yako juu. Mimi nikiimbaga peke yangu ndo ananikosoa. Unaimbaga vibaya. Ndio sababu ya kukosolewa. Wala sio kwamba ana shida na wewe. Mtu anaacha kuhudumu. Unapopewa fursa kanisani, kwa mfano, ukawa angalau na platform mbele za Mungu ya kuweza kusupport hata injili. Kwa mfano, katika watu wote kanisani, Mungu amekupa neema ya kuweza kutoa fedha kubwa ya kupush program za Mungu. Count it seriously. Lichukulie kwa uzito sana. Ukianza kubrag, Mungu ana watu. Hutaamini ametokea wapi. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 26 mstari wa 16. Tufungue Biblia hapo. Alafu then nitaendelea. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 26 mstari wa 16. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 26 mstari wa 16. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 26 mstari wa 16. Chap chap. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 26 mstari wa 16. Tufungue Biblia kwanza, alafu then utaandika. Itakuwa ni nzuri zaidi ili mimi niende na muda. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 26 mstari wa 16. Nilitaka tusome wote kwa pamoja. Afika hapo Mambo ya Nyakati 26 mstari wa 16. Angalau waliofika. Wengine wengi bado wako kwenye safari. Tusome tuliofika. Biblia inasemaje kwa sauti kubwa? Alafu akamwasi Bwana Mungu wake. Alafu kwani aliingia hekaluni mwa Bwana ili afukize uvumba juu ya madhabahu ya kufukiza. Huyu mtu anaitwa Uzia, ni mtu aliyesaidiwa na Mungu mno ajabu. Nenda kasome habari kuanzia mwanzo mpaka chini pale. Alisaidiwa mno ajabu. Alifanya mambo makubwa ambayo hajawahi kufanya. Uzia alifanya mambo ya ajabu Uzia. Naomba umakini kidogo, naomba umakini kidogo, naomba umakini na utulivu, alafu nisikilize. Uzia alisaidiwa mno ajabu na alifanya mambo makubwa mno wakati wake. Inasema hivi, lakini alipokuwa na nguvu, hey, moyo wake ulitukuka. Aliona amhitaji Mungu, moyo wake ulitukuka alipokuwa na nguvu. Hapo ndipo watu wengi wako wanafeli. Mtu akipata nguvu anasahau ya kwamba ni neema ya Mungu, moyo wake unatukuka. Kila hatua, hata kama ni kadogo sana, hata kama ni kanusu hatua, kama Bwana amekupa, hesabu kwamba ni neema ya Mungu. Kwa sababu vipi kama usingepata hata kanusu hatua? Hesabu kwa neema ya Mungu. Point ya kwanza nafikiri niishie hapo. Jambo la pili, kutojiona wa thamani kuliko wengine. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 2 hadi mstari wa 11. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 2 hadi mstari wa 11. Kutojiona wa thamani kuliko wengine. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 2 hadi mstari wa 11.
Kutojiona thamani kuliko wengine. Biblia inasema jalizeni furaha yangu ili mwe na nia moja, wenye mapenzi mamoja, wenye roho moja, mkinia mamoja. Mstari wa 3 tusome kwa sauti kubwa. Biblia inasemaje kwa pamoja? Msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno. Wala kwa majivuno. Bali kwa unyenyekevu. Endelea. Kila mtu na amhesabu mwenziwe kuwa bora kuliko nafsi yake. Mstari wa 4 kwa sauti kubwa Biblia inasemaje? Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, alafu bali kila mtu aangalie mambo ya wengine. Mstari wa 5 kwa sauti, iwe na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwa pia ndani ya Kristo Yesu. Manake angeangalia mambo yake mwenyewe tusingeokoka. Alitujali na sisi. Alikuwa yu namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho. Mstari wa 7, bali alijifanya kuwa hana utukufu. My Lord, hana utukufu. Akatoa namna ya mtumwa. Hey, akawa anamfanyekeza. He humbled himself. Alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti ya msalaba. Imagine kama Yesu alikuwa mtii mpaka mauti ya msalaba. Leo unashindwa kuwa mtii kwenye maombi, unashindwa kuwa mtii kwenye mifungo. Tumekuambia at least mwaka huu chagua siku 3 10. Yesu naye alikuwa na sababu. Alivyoona mateso, ikampa shida, almost aquit, lakini aliendelea mbele. Akawa mtii mpaka mauti ya msalaba. Learn to humble yourself. Kipe changamoto kiburi chako, nilisema hapa siku fulani. Imagine gharama ambayo Yesu alilipa ya kuwa uchi mbele za watu. How costly. Kusimama mbele za watu ukiwa uchi, hauna hata nguo, uchi wa mnyama. How costly. Inagharimu kiasi gani watu kuona uchi ambaye walikuwa wanakuona na wapungunya mtu maarufu mjini wanamwona mtu uchi. Hash. Alafu Yesu anakuambia, my son, do you remember kuna siku nilikuwa uchi kwa sababu yako, ila wewe hata kuja ibadani ukawahi saa moja unashindwa. Eh? Unakumbuka niliwahi kuwa uchi. Gharama ya kuwa uchi na gharama ya kuomba kama ulivyofundishwa, kipi kibaya? Kuwa uchi ni jambo baya jamani. Sio vizuri kuwa uchi mbele za watu. Eh? Hapa sasa hivi unaona watu wanavyoniheshimu. Wananiheshimu sana hapa. Watu wananipenda, wananifurahia. Hey, hapa Mungu aje nivue nguo zote. Mtakaponitazame huu. Kila mtu ataondoka na vyake. Kumbe mchungaji alikuwa ameungua moto. Kumbe mchungaji tumbo lake limekatika. Utakuwa na comment ambazo unazijua wewe. Lakini Yesu alikuwa uchi mbele za watu hivi, anaonekana mbele za watu uchi. Uchi kabisa wa mnyama. Ile nepi ni kwa ajili ya maadili ya movie. Lakini Yesu alikuwa uchi wa mnyama. Mama yake anamwangalia hivi. Anakwambia niliwahi kulipa hii gharama ya kuwa uchi. Wewe unashindwa kulipa gharama ya kunisikia ibadani. Kila ukikaa ibadani, think twice. Eh? Nisikilize ni kanisa. Mnafikiri waga na wasema vibaya, mnajisikia vibaya. But kipi ni aibu? Kuwa uchi na kukaa na kumsikiliza Mungu. Unatoa masababu mengi. Mkifunga unakuja mara mbili, unaacha mingine. Au kibinafsi sasa hivi yamkini kuna wengine ambao wameshatoboa karibu wiki ya 3 sasa hivi. Kufunga hawajafunga, they are eating mpaka nitakaposema fasting. Ndio wanaanza kufunga. Akawa mtii mpaka mauti ya msalaba. Tutaendelea kusoma mstari wa 9. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, na vitu vya mbinguni, vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu. Bwana Yesu hakushikilia heshima aliyokuwa nayo. Aliacha akashuka akawa kama wewe. Alafu ndio maana akatuokoa. Leo hata uwazi kwa habari ya wengine. Nisikilize kwa makini. Uwazi hata kwa habari ya wengine. Wengine mahali hapo mko, uwazi hata kwa habari ya mkeo ambaye tayari yuko hapo na wewe. Uwazi hata kwa kuna wengine ambao wanakuja kanisani kivyake. Yaani mke wake anakuja kivyake na yeye anakuja kivyake. Yeye anaondoka kivyake na mke wake anaondoka kivyake. Kuna watu ambao hawajali wake zao, hawajali watoto wao, hajawahi kukaa na mtoto na kumwambia hebu jaribu kuandika 1 2 3, hajawahi.
Selfish people. Cha kwangu cha kwangu. Nisikilize, kuna wakati fulani nilikuwa nafanya tathmini ya hiki kitu. Sisi tumeishi kwenye kota za walimu wa shule ya msingi. Walimu wa shule ya msingi wengi walikuwa wanaacha hela za matumizi nyumbani. Kwa mfano asubuhi wanaacha hela ya sukari ya uji. Alafu wao wakitoka kazini ile saa 4, gongo ile kengele ya saa 4, waondoka ka group kazima, waenda kunywa chai na mandazi. Mimi nikawa nakuwa naona kile kitu, nikasema this one is very bad. Yaani mama nyumbani nakunywa uji, alafu baba yuko kwenye mgahawa, Baba yuko kwenye mgahawa anakunywa chai na mandazi. Maana yake nini? Ni selfish. Hata ukumbuke kama nyumbani wanakula duni, hawali kama anavyokula mimi. Ndio maana nisikizeni kwa makini. Toka nimekuwa mchungaji, hakuna siku nimeenda kula mgahawani bila mke wangu. Hakuna siku. Kila ambacho nitamani kula tulikula na familia nzima. Utakuta mtu ana nyumbani wamekula ugali na matembere mchana, yeye amekunywa asubuhi supu ya mbuzi na chapati mbili. Mchana amekula ugali na mishikaki. Afu anakula jioni kabla ya kwenda nyumbani, kwa sababu anajua cha nyumbani kinaeleweka. Cha nyumbani kinaeleweka. Cha nyumbani ni dagaa na supu ya chai. Unafahamu eh? Kwa hiyo anajua nyumbani kuna supu ya dagaa. Kwa anakuja ameshiba shiba. Kwa hiyo akija kula kwa pale mbele ya mke wake, anagusagusa zile za juu kidogo, anamwambia yani siku hizi mimi nashiba haraka, hata sijui mimi na shida gani. Yaani siku hizi nakula kidogo. So nakula kidogo, umeshiba mno siku nzima. Manyama yanatembea tumboni. Ila watoto unaona matumbo yanakuwa kuliko hata mabega. Kuna vikwasha navyo. Very selfish. Yaani maisha ya wanadamu tunayoona hivi yamezungukwa na ubinafsi. Wangapi wanasema ni kweli? Sure. Tunajali vya kwetu. Esther sura ya 3 mstari wa 1 hadi mstari wa 6. Yesu angejali nafasi yake tusingeokoka sisi. Jali wengine. Nawaambiaga mara nyingi hapa washirika wangu, kuna mtu leo kumleta kanisani akaokoka, umemwacha, umeshamsahau. Hata kumpigia simu huwezi kumpigia simu. Unafikiri Yesu angejali mambo yake mwenyewe tungekuwa hapa leo? Alituthamini. Anategemea huyo mtu uliyemleta kanisani ukamshuhudia akaokoka, angalau msisitize, angalau mpigie simu, angalau muandae Jumamosi. Na unasahau nilivyokuhangaikia, unasahau nilivyokuwa nakupigia simu. Umeimarika sasa hivi, unakuja mwenyewe kanisani peke yako, peke yako, peke yako. Unaowaleta wakaokoka, unawaacha, unawasahau. Hii kitu ni mbaya sana, haitakupeleka mbali. Mnamfahamu Haman? Mtamwelezea, tutasoma. Mnamfahamu Haman? Mnamfahamu Haman? Haman alikuwa ni mtu wa madaraka. Alipopewa ile nafasi na mfalme, akawa anataka kila anayemuona apige magoti, kila anayemuona asujudu. Akutana na Mordekai ambaye anajua kanuni ya kusujudu kwa Mungu tu peke yake, sio kwa mwanadamu. Akawa sujudu. Watu wakamwambia Haman, angalia huyu anakudharau, angalia anakudharau, yani angalia anakudharau kwa sababu hasujudu. Nisikizeni, Haman just kwa sababu hakupigiwa magoti, kwa sababu hakuinamiwa, kwa ubaya aliyokuwa nao moyoni, Haman akaenda kumpa mfalme hela. Lengo ni awaue watu wa kabila hilo wote, kwa sababu mtu mmoja hilo kabila hakumpiga magoti wala kumsujudu. Very selfish guy, mtu mbaya mwenye uovu ndani ya moyo wake. Na tunaona watu wote ambao wana ubinafsi, Mungu aga anawakunja na kuwarudisha chini. Listen to me very carefully. Watu wote ambao wanawaza mambo yao wenyewe tu, eh? Waza habari za familia yake, waza habari za ndoa yake tu, waza habari za watu wake tu. Nenda kawacheki. Mungu aga ana sababu ya kuwapeleka mbali, sababu they are impotent, hawana faida. Hatawapeleka mbali mpaka wapi? Haman tunamwona anakufa kwenye kitanzi kile kile alichomtengenezea Mordekai. Ndio hatima ya watu wote ni wa binafsi. Eh? It's very important. Unavoishi, anza kujenga mtizamo. Hii ndio nia ya Kristo. Waza kwa habari ya mwingine. Na nafundishaga hapa mara nyingi, waza mwingine amekula nini? Waza kwa nini mwingine hajaja ibadani?
Waza kwa habari anafikaje ibadani. Mimi Mungu amenibariki kidogo, naweza kupata nauli ya kumpush. Waza kwa habari ya wengine. Ndipo mlikuwa mnafanya hivyo, si sawa? It was a blessing. Do it consistently. Yamkini mjui nyewe hiyo familia mlikuwa mnabarikiwa kwa sababu hiyo. When you forget, unaposahau principles ambazo zilikuwa zinaleta baraka kwenye familia yako, unarudi chini. Tafuta kujua nyumba yako ilikuwa inabarikiwa na nini. Angalia ulitokea wapi. Angaliaga breakthrough za hiyo nyumba zimezaliwa na nini. Naongea vitu vya muhimu sana, sikiza. Angaliaga breakthrough na mipenyo ya hiyo familia inatokana na nini. Na ukishapata hiyo namna, ikomalie. Sababu ndio namna ya Mungu kuibariki hiyo familia. Some people are very selfish. Wanakula wao January to February, February to March, wanakula wao. Tunatoa hapa kanisani ambao tunawalisha throat. Kama ni mtu ni mmoja tu, lakini kanisa la watu 300. Even to remember, hata watu even to remember kwamba wale nyama hata siku moja, nobody's, hakuna mtu anayekumbuka because kila mtu anakula mwenyewe, anakula mwenyewe, aenda chooni, anakula tena kesho, aenda chooni. Selfish life is very normality. Normal life. Sina hiyo ratiba. Oh, kuna hiyo ratiba. Sikuwa na huo mpango. Oh, huo sio mpango wangu wa January. Oh, malengo yangu ya mwaka ni hiki kitu, sitaki ni divert. Oh, hutaki udivert. Then ndio yule jamaa wa Luka anasema ni ghala zangu zimejaa, acha nile nifurahi sasa. Mungu akamwambia hivi, kwa sababu ujasiri wako umeweka kwenye zile ghala, mpumbavu wewe, wanaijia roho yako usiku wa leo. Mungu anasema kwamba sio mimi, wanakuja kuua wenyewe. Angalia, je, hiyo familia inabariki hata mtu? Biashara yako angalau inabariki hata mtu? Kuna maskini ambaye angalau anafaidika na ambacho unakifanya. At least. Kuna mtu Mungu anaweza kumbariki kanisani, alafu kapiga jicho, umeona brother mmoja maisha yake hayako sawa, ukamfuata mwambie unafanya nini brother? Nafanya hiki na hiki. Okay. Unategemea kufanya nini? Hiki na hiki. Unamsaidia mtaji. The Lord will bless you. Mimi naweza niseme, lakini Mungu atakufuata nyuma kuhakikisha kwamba unakuwa baraka. Mpaka unakuwa imara. Don't be selfish. Usio binafsi. Yesu angewaza kibinafsi, tusingekuwa hapa. And that is humility. Kuwawaza wengine jambo la unyenyekevu sana. Wengine wanavaaje, wanakulaje, jambo la unyenyekevu sana. Wamekuja kanisani hawajaja, jambo la unyenyekevu sana. Kuwafuatilia walipo ni jambo la unyenyekevu sana. Sijakuona ibadani mara tatu. Una shida gani? Anakuambia na changamoto ya kiuchumi kwenye nyumba. Oh, unafanya shughuli gani? Nafanya shughuli hii na hii na hii. Basi nakusaidia hiki. Mungu atakuangalia huko. Kama ni mahali pa siri atakucheki huko. Na Mungu atahakikisha kwamba urudi chini ili uwe baraka kwa wengine zaidi. Kama umenielewa, saidia kusema amen kubwa. Familia mlioko mahali hapa, msikubali maisha yenu yakawa ni rotation ya wewe na tumbo lako na la mke wako na watoto wako. Just that. Be a blessing. Kuwe baraka wengine, waza kwa habari ya wengine. And that is humility. Unajua kumwaza mwingine ni jambo la Mungu kabisa. Ndio kazi ya Mungu kuwawaza wengine. Unafanya vile manake uko kwenye klasi ya Mungu mwenyewe. Ha? Kuna wakati nikawa naona washirika fulani anakuambia kwamba kuna mtu nilimkopesha kanisani na hajanirudishia hela yangu. Kwa sioni sababu ya kuja kwenye hilo kanisa. What? Sioni sababu ya kuja kwenye hilo kanisa. Nilimkopesha kunipa hela, hakunirudishia hela yangu. Na mimi namuuliza swali, unakula? Nakula. Unalala? Nalala. Unakunywa? Nakunywa. Unapata faida? Napata faida. Kuna shida? Sina shida. All right. Sasa kama yule mtu haongezi hasara wala haleti shida kwenye flow yako ya baraka, inakuonyesha kwamba Mungu anakusaidia. Ndio maana ni minus iko kitu. Kama ni minus iko kitu na mambo yanaenda, be rejoice. Lakini una mind kanisa, una mind mchungaji, una mind na Mungu. Unaambia watoto wako matapeli, siji. Mungu anakuambia lakini mwanangu, nikija kushika mke wako utanichukia. Be humble. Kuna wengine ambaye sasa kwa sababu jirani yake hajaweza kurudisha, anaanza kumwangalia kwa jicho la laana. Anaanza kumwangalia vibaya. It's very dangerous. Waza kwa habari ya wengine. Wengine Mungu aliwapa fursa ya kuwasaidia wengine, na mlipowasaidia wengine ukamvua nguo. Ulipomvua nguo, Mungu anasemaje? Well, hamna shida, nitamsaidia mimi, nitakuacha wewe. Jambo la Tuseme maana ya ngapi? Maana ya ngapi? Tatu. Unyenyekevu ni kupiga magoti kwa Roho Mtakatifu. Ni kupiga magoti kwa Roho Mtakatifu. Surrendering. Ni kupiga magoti kwa Roho Mtakatifu. Ni kusurrender kwa Roho Mtakatifu. Ni kujisalimisha kwa Roho Mtakatifu. That is humility. Huo ndio unyenyekevu wenyewe, ni kupiga magoti kwa Roho Mtakatifu. Unyenyekevu ni kupiga magoti kwa Roho Mtakatifu. Na unasaidia kuandika maana zifuatazo. Nini maana ya kupiga magoti kwa Roho Mtakatifu? Maana ya kwanza ni kufuata maelekezo ya Roho Mtakatifu. Kupiga magoti kwa Roho Mtakatifu maana yake ni kufuata maelekezo ya Roho Mtakatifu. Ni kufuata maelekezo ya Roho Mtakatifu. Kupiga magoti kwa Roho Mtakatifu ni kufuata maelekezo ya Roho Mtakatifu. Luka sura ya 4 mstari wa kwanza, Biblia inasema na Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Jordan, akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani. Aliongozwa na Roho na akasubscribe na uongozi wa Roho Mtakatifu, akakubaliana na uongozi wa Roho Mtakatifu. Washirika wangapi ambao hujiendesha na uendeshwa na uzoefu wa maisha yao? Ndio maana hakuna mtu aliyefanikiwa kanisani, mafanikio yale yenye mguso, ndio sababu most of them wanaongozwa na hisia, wanaongozwa na mambo yanayoongoza wengine, nasema familiar spirits. It's very dangerous. Moja ya kitu ambacho unapaswa kuwekeza ni kuongozwa na Roho Mtakatifu. Tafuta kanuni za kusaidia kuongozwa na Roho Mtakatifu. Lia wakati mwingine kuhakikisha kwamba Roho Mtakatifu anakuwa katikati. Yaani Luka sura ya 4 mstari wa kwanza, akaongozwa na Roho Mtakatifu. Matendo ya Mitume sura ya 16. Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 6 mpaka mstari wa 10. Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 6 hadi mstari wa 10. Wakapita katika nchi ya Frigia na Galatia wakikatazwa na Roho Mtakatifu. My God. Wakikatazwa na Roho Mtakatifu wasilihubiri lile neno katika Asia. Walipofika kukabili Misia, wakajaribu kwenda Bithinia, lakini Roho wa Yesu hakuwapa ruhusa. Unaona sasa, kuna vitu Roho Mtakatifu atakuzuia, atakwambia usifanye biashara na huyu mtu, usiingie partner na huyu mtu, usimpe fedha huyu mtu, usihusiane na huyu mtu. Ataharibu flow yako ya baraka. Ila wengi kwa sababu we have these carnal desires na matakwa ya mwili na tunaongozwa na mwili sana. In fact, kwa sababu wengi hawana muda mrefu wa kuomba, na kwa sababu hiyo hisia huongoza, vitu kama hivyo huongoza, na kwa sababu ya carnality tunajikuta kwenye uharibifu ambao hauna hesabu, au kwenye mwendelezo wa mambo yanayofeli, ni kwa sababu haufuati uongozi wa Roho Mtakatifu. Learn to be led by the Holy Spirit. Jifunze kuongozwa na Roho Mtakatifu kila wakati. Anaweza kukataza jambo, anaweza kuruhusu, anaweza kukataza, anaweza kuruhusu. Be obedient. Piga magoti kwa Roho Mtakatifu. Ukiona kuna sauti ya ndani inakwambia usifanye hili jambo, usiende na huyu mtu, huwezi kuniambia sijui ni ya shetani au ya Mungu. No. Yohana 10:27 inasema kondoo wangu waisikia sauti yangu, wanaijua nao wanifuata. Huwezi kuniambia sisikii sauti ya Mungu wakati umeungwa na Bwana. Aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Wewe kama ni roho moja na Mungu, manake wa kwanza kumsikia ni Mungu. Usiniambie unasikia mbali wakati huyu ambaye umeungwa naye haumsikii. Kama kuna mtu mmoja mahali hapo anajengwa, nisaidie kusema amen kubwa. Learn to be led by the Spirit. Jifunze kuongozwa na Roho Mtakatifu. Hiyo ndio maana ya kupiga magoti kwa Roho Mtakatifu. Jambo la pili, kupiga magoti kwa Roho Mtakatifu. Huo ni unyenyekevu wa level ya juu sana. Kumsikia Roho Mtakatifu, that is humility. Ni kujua na kujua kwamba si kwa nguvu wala si kwa uweza, bali ni kwa Roho wa Bwana. Ni kujua na kujua na kujua. Ha? Si kwa nguvu wala si kwa uweza. Ni kujua na kujua kwamba si kwa nguvu wala si kwa uweza. Yaani ndani ya moyo wako umebeba hiyo mark, umebeba hiyo alama, umebeba huo wakfu. You carry that consecration. Umebeba huo wakfu kwenye moyo wako unayekuambia kwamba it is not by might, si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa Roho wa Bwana. Ndio maana mara nyingi hata nikitoka kuomba, nikipata muda wa kuomba muda mrefu, naambiaga asante Roho Mtakatifu kwa kunisaidia kuomba mpaka hapa. It's not by might, it's not by power. It's by the Spirit. Jua na kujua kwamba si kwa uwezo wala si kwa nguvu. Andika kitabu cha Zekaria sura ya 4 mstari wa 6. Bali ni kwa Roho wa Mungu. That's very important. Chochote ambacho nakifanya, jua si kwa uwezo wala si kwa nguvu. Unashika mashine fulani, si kwa uwezo wala si kwa nguvu.
Unachoma mishikaki, si kwa uwezo wala si kwa nguvu. Hiko ndo kitu pekee ambacho hakiko nje. Na ndio maana kule nje kuna kitu ambacho kinaitwa kiburi cha uzima. Nini maana ya kiburi cha uzima? Kiburi cha uzima ni kuto kumtambua Mungu. Ni kujitahidi kuonyesha kwamba Mungu anaondoka kwenye hesabu. Hiko ndo kiburi cha uzima. Yaani unafanya hayo kwa sababu ni mzima. Ila wale watu ambao hawana pumzi pale hospitalini wanalia hata wapate fursa hata ya kushuka kwenye vitanda vyao wafanye aina fulani ya maamuzi. Hawawezi kwa sababu hawana pumzi. Ila wewe ambao una pumzi ndio unaweza kufanya chochote kinyume na Mungu. Inaitwa kiburi cha uzima. Ni kuto kumtambua Mungu. Lakini nataka uwe unatembea ukiwa unajua hivi, hata kushika hiyo mashine hivi kila siku day one mpaka nyie watu wa Mungu. Sikiza kwa makini. My God, be humble. It's not by might, it's not by power. Biashara inakuwaje kwaje, usiwaambie watu kwamba mambo sio mchezo, sio mchezo. Waambie ni neema ya Mungu. Ni neema, ni neema imeniweka hapa. Sikustahili, sikustahili. Kuna vitu viko hivyo kwenye maisha. Ukipiga hesabu nasema hapa nitoa mimi hapa. Nguvu zangu singenisaidia kupata hiki kitu. Sema amen kwa ujasiri mkubwa. Jifunze kujua si kwa uweza wala si kwa nguvu. Na wapaga hizi shuhuda, ndio maana mimi namtumaini Mungu sana. Huwezi kuniambia nifuge paka. Huwezi kuniambia mimi sipendi haya majitu kwa kweli. Kwani paka la pita pita mbele za watu, watu wanakuja laanza kuweka msikia hapa. Wageni na watu wanakula pale. Nyie hebu angalia nyumba zenu bwana. Wageni wanakuja pale, paka lakuja kwanza kupitisha mikia. Unajua yule anafanyaga mkia wake inakufanya hivi. Au unajiandaa kwa wageni wa kutoka wapi? Iboja. Kuna siku Mungu atakuletea wageni wa maana, lipaka la kuja la kuweka mke. Tukuuliza kwa nini anakula kula wadudu? Mwache Bwana wakati mwingine. Akana mambo almost yaue watu. Mwache Bwana wakati mwingine. Anaitwa Simba wa kabila la Yuda. Jemedari wa hakuna kama wewe, milima ya yeyuka. Ndo huyo. Jenga ujasiri kwa jemedari wa vita, sema amen. Woo! Kala mashanda rabakos. Hey. Mungu alipomtokea Ayubu alimchallenge kwa maswali magumu. Niambie, wanalindwaje watu hapa? Amechomokaje chomokaje mtu hapa? Jenga ujasiri kwa Roho Mtakatifu. Jenga ujasiri kwa Roho Mtakatifu. Huyo ndo ambaye mtu akijenga ujasiri kwake anaweza kukaa kwenye moto kila siku na moto sio na madhara na huyo mtu. Anaambia nimekuruhusu ufanye biashara. Kwa hiyo moto huu hautakuathiri wewe na kufahamu unavyojitoa kwangu. Wazee wanasema vifua vinabana, utabaki hivyo hivyo. Unaweza kushangaa unakuwa tajiri kutokea pale na afya iko sawa, ngozi iko. Trust God. Si kwa uwezo wala si kwa nguvu. Naona naambia kama binti hapa kanisani, usijichubue ngozi ili wavutie watu. It's not by might. Unashangaa harusi inafungwa kanisani, binti ni mweusi hujapata kuona. Nenda kaulize maswali, ni hesabu gani imefanyika pale? Kwa sababu hapo uko busy kutoa ganda la hapa juu wewe. Wakati mwenzako ameolewa na black beauty. Alivyojiangalia, mimi ni mzuri, mimi ni mzuri. Wonderful. Na black beauty. Kuna mwenzako asemaje? Mungu alinisahau. Wakati na wapo wengine rangi, mimi alinisahau. Kuna watu ambao wanasema Mungu alinisahau kabisa, hii rangi Mungu alinisahau. Kwa unaanza kuingoa. Unaitoa. Unaitoa au unajipaka udongo kuhakikisha kwamba sio mwenyewe. Mke wako, mume wako atakuoa. Mkienda honeymoon kishamaliza kuoga, Yesu, ndio mke wangu. Be content. Rizika. Alafu jiambie, jipige kifua, si kwa uwezo. Wala sijasema uache kujiweka sawa. Do it the best you can. Lakini usivitumainie. Isiwe ndo farasi wako wa kutembelea ili upate mwanaume. Ngru, ngru. Usitumainie hivyo vitu. Wanasema kwamba unajua ili umvutie mtu lazima uwe. Utashangaa brother mmoja anaoa mke mama wa watoto 6. Ndio anasema mimi ndo nimempenda. Tunakwambia umelogwa, ndo nimempenda. Hauko sawa kiake, ndo nimempenda. Kwenye maisha siko uwe.
Utaona vijana, utawachukia vijana kanisani. Sema vijana haya sidhani kama ina mahusiano mazuri na Mungu. Yanayo. Issue ni kwamba yule mwanamke mwenye watoto 6 kuna kitu amekitwini rohoni. Kuna ka principle amekanasa rohoni. Anapokuja nje unamuona hategemei farasi, lakini ndani anasema si kwa uwezo wala si kwa nguvu. Unaweza kumuona kama yuko rafu, shangaa ndo anawapiki wale ambao wako smart. Don't trust your smartness but be smart. Usitumainie smartness wako, ila mtumainie Mungu alafu uwe smart. Inalipa sana. Na watu ambao wanatambua kwamba si kwa uweza wala si kwa nguvu. My God. Maana ya mwisho ya kupiga magoti kwa Roho Mtakatifu, kujiweka chini ya mapenzi ya Mungu. Kujiweka chini ya mapenzi ya Mungu. Kujiweka chini ya mapenzi ya Mungu. Luka sura ya 22 mstari wa 42 mpaka mstari wa 44. Kujiweka chini ya mapenzi ya Mungu. Luka sura ya 22 mstari wa 42 mpaka mstari wa 44. Akisema, Baba, ikiwa ni mapenzi yako uniondolee kikombe hiki, walakini si mapenzi yangu bali yako yatendeke. Hao ndio watu ambao wanasemaga si mapenzi yangu bali yako yatendeke. Si mapenzi yangu bali yako yatendeke. Mtu amekukosea, nataka nimlipizie. Oh, natamani kumlipizia. Natamani tumlipizie. Natamani Mungu wa kisasi uonekane sasa hivi. Mungu wa kisasi uonekane sasa hivi. Uingie kazini muda huu. Unajua kuna watu mpaka wametamani wake zao wafe. Yaani anatembea barabarani anasemaje, Mungu, light ungemchukua mke wangu ningeoa mwingine mzuri. Nisikilize, mke wako anaweza kuishi miaka 200. Ukiwaza hivyo. Ukiwaza hivyo anatoboa miaka 200. Unashangaa mwamba huyu hapa. Mwamba hafi. Kesho yuko sawa. Huyu hapa mwamba yuko vizuri mno. Unakaa moyoni na wazo sema hivi, yani angekufa huyu ningeoa yule ninayempenda. Anapata longevity bila hata kukiri. Anapata maisha marefu bila hata kukiri. Waza vizuri kwa habari ya watu bwana. Ni kweli kama utakavyo ni nisimsamee, na radi itokee mbinguni ipige kajumba chake kapasuke, na mwanae mmoja afe, inaonekana kwamba huyu ndio Mungu, Mungu wa kisasi, huyu ndio Mungu wa Ibrahim Amasi. Kuna wakati Mungu wa Ibrahim Amasi hataingia kwa adui yako kwa staili hiyo, hata mpiga kwa staili hiyo, lakini msamee adui yako. Mungu anasema hivi, yamkini huyu ni mdhaifu mno, amekumpiga hivyo, tuache tu tumsaidie, hatosha hata si kumpiga, kwa sababu nakuamini wewe ni mtu mwenye nguvu, mstai tu, achana naye. Ndio maana Mungu anakuambia samee, acha. Samee, acha, mpende, ili nikiamua kumuondoa nimuondoe mimi ninavyotaka mimi, ila si unavyotaka wewe. Kuna wakati mwingine mapenzi yako lazima yafe, alafu ya Mungu yainuke, si kama nitakavyo, bali mapenzi yako yafanyike. Kwa watu kama hawa wakiambiwa samee, anasamee kwa hesabu ya 1 jumlisha 1. Akaambiwa achilia, anaachilia kwa hesabu ya 1 jumlisha 1. Wala hatasema ya kwamba nyie hamjui amenikoseaje, hamjui amenifanyaje, hamjui tunajua yamkini umeumia kama na sisi tulivyowahi kuumia. Lakini mwache Mungu afanye na wewe yaona kwamba ni mema. Inasema hasira ya mwanadamu haifanyi haki ya Mungu. Yakobo 1:20. Hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu. Kila mahali penye hasira ya mwanadamu hakuna haki ya Mungu. Una uwezo wa kumrudia jirani yako na kumwambia ni kweli tumekosana, lakini naomba unisamehe. Una uwezo huo? Yeye ndo alianzisha. Sikiliza, waliokuwa watoto waliokuwa huenda wenyewe wakasema kama nilikukosea naomba unisamehe. Mpaka unampiga kiburi chake mpaka kinakwisha. Anaona aibu. Amekuja kuomba msamaha mwenyewe wakati mimi ndo nilimkosea. Unampata ndugu yako bila kusema. Unamwokoa kwenye makaa ya moto. Ila Wakristo sasa hivi ni 50-50, jina kwa jina, pua kwa pua, jicho kwa jicho, nywele kwa nywele, mguu kwa mguu. We are terrible. Sisi ambao tunasema tuna Roho Mtakatifu, we are terrible. Sisi ni watu wa ajabu sana. Simwachi mpaka nukta ya mwisho. Tunakuuliza, nenda basi, ndo amenikosea, ameanza mwenyewe. All right. Nenda akamwonyesha kwamba ni mtoto wa Mungu. Una huruma kama baba yako alivyo na huruma. Baba yako alikufuata wewe kabla wewe hujamfuata. Ndio sifa ya baba yako. Alianza kutufuata sisi wenye dhambi kabla ya sisi kumfuata. Alitukuta tuko busy na dhambi, tuko busy na starehe za dunia, tuko busy na uharibifu wa dunia. Akatufuata mwenyewe, akatuchukua. Yeye alianza. Unaniambia kwamba siwezi kuanza, alinianza mwenyewe. Jino kwa jino, wengine mpaka kwenye ndoa.
Na principle ya jino kwa jino kwenye ndoa, ndani ya ndoa, jino kwa jino. Ukinuna naye ananuna. Na kwenye ndoa lazima mmoja ashindwe. Lazima mmoja ashindwe hivyo. Usiposhindwa hapakaliki. Panakuwa jela mle. Kwenye ndoa lazima mmoja ashindwe. Mmoja akinuna mmoja acheke. Ndio maisha yanaenda. Yaani maana yake yule ambaye anacheka unamcheka mcheka kinafiki. Yaani mcheke mcheke anaponuna. Ukija kukuta amenuna, cheka kwa kicheko fulani. Ila ukifanya jino kwa jino kwenye ndoa, utachoka wewe. Kuna wakati kumbe ulikuwa na jambo la muhimu la kuzungumza na mwenzako baadaye usiku, ila umeanza kununa jioni saa 1. Unafika huo muda wa kuzungumza, unaona aibu. Unakosa mahali pa kuanzia. Unasema bora ningesamehe jioni. Wanandoa ndio wanaelewa kusema. Yaani unakuwa tafadhali ningeongea na mwenzangu tu nikamsamehe, au tungecheka akaisha yote pale. Ila kwa sababu umemaintain kununa, unagundua ulikuwa na jambo la muhimu la kumwambia ili kesho ufanye jambo fulani. Uweste. Unaona aibu kwa sababu umenuna. Kuna watu ambao ni jino kwa jino kwenye ndoa. Jino kwa jino. Mwenzako amekuangalia vibaya na unamwangalia vibaya. Hajakupa matumizi au mtengei chakula. Be humble. Be humble. Uwe mnyenyekevu. Wewe uwe chini, uwe mdogo. Sio dhaifu huo, hiyo ni nguvu. Wewe uwe chini tu. Mwache ashinde. Na wewe utakuwa mwenye nguvu. Kuna thawabu itakuwa kwenye familia yako. Kuna baraka itakaa kwenye familia yako. Kuna malaika watasema tuna sababu ya kuingilia kati kwenye hii familia kwa sababu kuna mtu mmoja analitii neno. Kuna mtu mmoja amekubali kushuka. Yeah. Ndio tunaishi hivyo. Ndio tunaishi hivyo. Na kuna siku moja nilikuwa nimekasirika. Sasa mke wangu akaingia chumbani. Akaniangalia hivi. Alafu akacheka. Nilikuwa natamani niingie uvunguni ili nisicheke. Nataka aone nimekasirika. Akaingia, alivyoingia akacheka. Na akacheka, nilimwona amecheka kwa makusudi kwa sababu alijua siko sawa. Alipocheka nikaona mimi kicheko kimekuja hapa na kibana. Na kibana. Be humble. Wakati mimi nakubali kushindwa ili Mungu apite hapo. Sema amen. Amen. Kutoka draw ni upagani. Huo ni upagani. Ukiona mnatoka draw mara nyingi, wapagani watupu. Wapagani ambao Mungu aliwaachia mechi. Sipendi kutoka draw. Mesumbuana, mesumbuana, mesumbuana. Ni kama umetoka draw, unaenda kule nje. Ukienda kule nje umechoka, umejisikia vibaya, nunua chocolate. Wewe nunua tu. Wewe nunua tu. Ukisikia kama kuna virus unatembea kwenye kichwa, unatembea, wewe wabebe virus. Wachukue tu. Alafu mwambie mke wako hivi, chukua mke wangu chocolate. Wakati umeumia. You are a great man. You are a great man, I tell you. Kuna wakati mke wangu tukiwa tunaongea hivi, hatuendi vizuri, naenda kununua chips. Sawa? Nanunua chips namletea. Namletea chips na kapiga kashetani fulani ambacho kalianza kuingiza kucha ndani ya ndoa. Nanunua chips anakula. Akila mnaanza kucheka, maisha yanaendelea. Be a strong man. Paka na mke wako akaangalia sema najivunia hii jembe hili. Sio kidogo mezira. Huyo unakimbia na mkia wako. Wacha ukatwe. Wacha ukatwe.
Yesu atabaki kuwa ni Bwana. Jambo la tunaelekea mwisho. Nini maana ya unyenyekevu? Ni kutesa mwili na kutumikisha. My God, muda wangu umekimbia sana. Let me finish this. Kutesa mwili na kutumikisha, kuweka chini ubinafsi ni kutesa mwili na kutumikisha. Unyenyekevu ni kutesa mwili na kutumikisha. Sasa kuandika maneno yafuatayo. Kiburi ni ubinafsi na ubinafsi ni kiburi. Kiburi ni ubinafsi na ubinafsi ni kiburi. Ukiona mtu mbinafsi maana yake ana kiburi. Ukiona mtu mwenye kiburi maana yake ni mbinafsi. Nisaidie kuandika pia pointi nyingine. Nguvu ya ubinafsi ni kufuata mwili. Ukitaka kiburi kipate nguvu, ubinafsi upate nguvu, ufuate mwili. Maana yake kufuata mwili unafuata matunda ya mwili, unafuata hisia za mwili. Kwa maana yake nguvu ya ubinafsi au nguvu ya kiburi ni kufuata mwili. Lakini pia pointi nyingine, yeyote anayetesa mwili na kutumikisha ni mtu anayefanya maamuzi ya kuishi maisha ya unyenyekevu. Yeyote anayetesa mwili na kutumikisha ni mtu anayefanya maamuzi ya kuishi maisha ya unyenyekevu. Anayetesa mwili na kutumikisha. Hisia za mwili zinasema mtukane na wewe. Hisia za mwili zinasema mrudishie hapo hapo. Unachelewa, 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 unachelewa. Unawaambia mwili tulia. Mimi sio wewe. Sirudishi, tunifanyaje? Ukifika hiyo level, ukaweka mwili chini ya control, you are very strong man. Very strong man. Very energetic. Utaenda mbali na Mungu ukiweza mwili. Mtu amekutukana afu unajisikia vibaya, moto unawaka nani? Unaambiaje mpaka huo moto wa kigeni huo uzimike? Sasa kuna wakati mtu anakosea alafu unajisikia moto wa kigeni unawaka nani? Moto wa kigeni unaweza kuvunja hotpot. Moto wa kigeni unaweza kuvunja vyombo vya chai. Moto wa kigeni unaweza kuipiga teke meza ikaanguka kule. Huo ni moto wa kigeni. Umekuona mtu amekosewa na aliyemkosea ameondoka. Na baada ya yule aliyemkosea ameondoka, anaanza kuvipiga vikombe. Yaani maana yake anatafuta mtu ambaye ni mdhaifu. Yule aliyemkosea ana nguvu kuliko yeye. Kwa hiyo hawezi kumpiga. Anachukua vikombe, anaanza kuvipiga, anaanza kuvihukumu, anaanza. Biblia inasema kwamba hata viumbe vya asili vinasubiri kufunuliwa kwa wana wa Mungu. Mpaka na vikombe viko kwenye kabati yako vinasubiri kufunuliwe ili vikae kwenye hali ya usalama. Kuna wakati unapaswa kuwa mtu wa level hiyo. Unasikia kuna mtu anasokota ndani, kuna Misri anakuja, anafufuka. Anafuka, mwambie no way, mimi ni roho, ni mtoto wa Mungu. Shut up. Tulia. Mawazo mabaya yanakujia, naambia no no no. Najua mawazo ananiwazia kule juu ni mawazo ya amani, usinidanganye adui. Yanakuja vibaya. Kwa nini akufanyie hivi? Kwa nini akufanyie hivi? Ha? Haya, sijaielewa message ya mke wangu, sijaielewa message ya mke wangu. Sijaielewa. Sijaielewa. Umeshapeleka hiyo message kwa mama zako na baba zako? Sijaelewa hii message ina kitu, ina kitu, ina kitu. Na mimi nakubali ya kwamba ina nini? Ina kitu. Nakubali kabisa. Lakini Biblia inasema hivi, all things work together for good. Katika kila jambo Mungu hufanya kazi pamoja na hao wampendao ili kuwapatia mema. Kwa hiyo mwache tu. Tena mwache kabisa. Ukiona message be happy. Nyuma ya kila jambo Mungu anakupa faida wewe. Usili back up, usianze kuhangaika nalo. Hakisha mwili una utawala, una control, uweke chini mwili, usiache mwili kuendesha. And that is humility. Mtu yote ambaye anaweka mwili chini alafu anafika na mapenzi ya Mungu kwa wakati huo, is a humble man. Lakini mtu yote ambaye mwili ukinuka ameinuka, is a prideful man. Kwa sababu kiburi na ubinafsi ni mapacha. Na nyuma ya kiburi na ubinafsi hakuna unyenyekevu na hakuna Mungu hapo. Wakorintho wa kwanza sura ya 9 mstari wa 27. Bali na utesa mwili wangu na kuutumikisha, isiwe nikisha kuwahubiri wengine, mwenyewe niwe mtu wa kukataliwa. Tap tap, naelekea kumalizia masaa mawili. Yaani mimi ndo nawatrain hivyo. Kufundisha hapa nafundisha masaa mawili. Kwa hiyo hiyo ndo training ya kwangu kwenu. Sitakage nishuke hapo ili uwe na uwezo. Maana nikianza kuhubiri dakika 15 hapa au lisali moja itakusumbua kesho. Uwezo wa kusikiza neno la Mungu masaa mawili ni mzuri sana kwa Mkristo.
Tena hata bila kuamka amka. Yeah. Wakorintho wa kwanza 9:27, na utesa mwili wangu na kuutumikisha, isiwe nikisha kuwahubiri wengine, mwenyewe ni wa mtu wa kukataliwa. So binafsi ni kushindwa maanake mtu binafsi ni mtu ambaye anashindwa kuona umuhimu wa mwingine. Very selfish, very selfish. Ni yeye tu peke yake. Be humble, be humble. Jambo la mwisho. Jambo la mwisho la mwisho la mwisho, kumtafuta Mungu na kumtumikia. Unyenyekevu ni kumtafuta Mungu na kumtumikia. Ukiona mtu anamtafuta Mungu, maana yake anajaribu kuambia kitu gani? Siwezi kwa nguvu zangu, siwezi kwa akili zangu, siwezi kwa kazi yangu, siwezi kwa mshahara wangu. Kwa mtu yuko busy anafunga kila wakati, na alijinyenyekeza nafsi yangu kwa kufunga. Ni Zaburi 35 mstari wa 13. Kumtafuta Mungu na kumtumikia, that is humility. Huo ni unyenyekevu. Hem, tufunge kitabu cha Zaburi 35 mstari wa 13. 35 mstari wa 13. Hem, nisaidie kufika hapo kama nimepatia ili nijue. Hebu kama umefika nisaidie kusoma Biblia inasemaje? Halafu ajitesa nafsi yangu kwa kufunga. Nafikiri NLT kama sio NIV inasema, no, hata KJV, King James inasema I humbled myself with fasting. Kuna mtu ana hiyo Biblia inasema hivyo? Mnaiona. Sikilize. Yes, ni KJV, King James. But as for me, nisikilize. When they were sick, I love this man. Anasema watu walipokuwa wanaugua, wanaumwa, wanakimbia huku na huko. Akasema my clothing was sackcloth. Alijivaa manguo ya gunia ili ashuke chini, atoke kwenye level ile ya ufalme, ashuke chini, aonyesha kwamba kuna mahali waga anapata nguvu na msaada. Anasema hivi, I humbled my soul. Unajua kiburi kiko kwenye nafsi ya mtu, hakiko kwenye roho ya mtu, kwa sababu roho ya mtu inafanana na Mungu 100%, ina haki ya Mungu 100%. Kwa kiburi kiko kwenye nafsi ya mtu, kina maunganiko na hisia za kuwa juu kuliko wengine, kupata faida kuliko wengine. Hivyo sasa anasema I humbled my soul with fasting. Wakati nafunga, roho yangu na nafsi yangu vilikuwa vinanidhamishwa, vinakuwa chini ya miguu ya Mungu. Alafu anasema maombi yangu yakarejea kifuani mwangu. Maana yake nini? Ukiona mtu anaomba ujue ni mnyenyekevu, na ukiona pia mtu anafunga ujue ni mnyenyekevu. Ni mtu ambaye anakuambia siwezi kwa nguvu zangu, siwezi kwa akili zangu, siwezi kwa elimu yangu, siwezi kwa kazi yangu. Anakuambia nahitaji msaada wa Mungu. Ndio maana ya unyenyekevu. Kumtafuta Mungu ni unyenyekevu. Nimesemaje kanisa? Kumtafuta Mungu ni unyenyekevu. Kila mtu yuko kanisani kila wakati na ni mfanya biashara. Wenzenu wanafanya sala tano, na Biblia inasema kwamba haki yenu isipozidi haki ya Mafarisayo hamtofikia ufalme wa Mungu. Lakini hata mara moja inakushinda, hata kuja tu na kupata muda angalau dakika 40, alafu unarudi nyumbani. Ukitoka kazini, break ya kwanza ni kanisani, unanena kwa lugha na kumshukuru Mungu. That is humility. Huo ni unyenyekevu. Unajaribu kusema kitu gani? Bila wewe siwezi kwenda. That is humility. Pride inakwambia go, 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 go. You can, you can, you can. My God. Sura ya 6 mstari wa 8 Mika. Mika sura ya 6 mstari wa 8. E mwanadamu, yeye amekuonyesha aliyo mema, na Bwana anataka nini kwako? Hey, huu mstari unanipaga nidhamu kidogo. Huu mstari unanipaga nidhamu kwa kweli. E mwanadamu, yeye amekuonyesha aliyo mema, na Bwana anataka nini kwako? Ila kutenda haki, kupenda rehema na kwenda kwa unyenyekevu na Mungu wako. Kwenda kwa unyenyekevu na Mungu wako. Maana kumtafuta Mungu na kumtumikia Mungu, kumfuata Mungu. Mika 6:8. Sefania sura ya 2 mstari wa 3. Kuna wengine hapa ni maneno mageni sana haya. Soma Biblia. Kuna Sefania. Mtafuteni Bwana enyi nyote mlio wanyenyekevu wa dunia. Oh, kumbe kila anayemtafuta Bwana ni mnyenyekevu. Ipo hapo clear. Sefania 2:3. Sefania 2:3. Sefania 2:3. Mtafuteni Bwana enyi nyote mlio wanyenyekevu wa dunia. Inakuonyesha nini? Wenye viburi hawana uwezo wa kumtafuta Bwana. Haiko ndani ya mwenye kiburi kumtafuta Bwana, ila mnyenyekevu ndiye anayemtafuta Bwana. Mtu mmoja aliyenielewa sasa kusema amen. Good. Mtafuteni Bwana enyi nyote mlio wanyenyekevu wa dunia. Biblia inasema hivi, ninyi Mliozitenda hukumu zake, itafuteni haki, utafuteni unyenyekevu. Ni kitu ambacho unapaswa ukitafuta. Maanake unapomtegemea Mungu na kumtumikia Mungu, that is humility. Faida tatu za unyenyekevu. Faida tatu za unyenyekevu. Faida ya kwanza ni utajiri, heshima na uzima. Ni utajiri, heshima na uzima. A humble man will be a great man. Will be a great man. Ni utajiri, heshima na uzima. Angalia, faida ya kwanza unyenyekevu ni utajiri, heshima na uzima. Mithali sura ya 22 mstari wa 4. Nikaenda kwa haraka, angalia kwa jirani yako. Mithali sura ya 22 mstari wa 4. Thawabu ya unyenyekevu ambao ni kumcha Bwana. Umeona sasa, unyenyekevu ni kumcha Bwana. Kila mnyenyekevu humcha Bwana, humtafuta Bwana, hutembea na Bwana, hujenga mahusiano na Bwana. Huo ni unyenyekevu. Thawabu ya unyenyekevu ambao ni kumcha Bwana ni utajiri, heshima, nayo ni uzima. Maana yake nini? Utakuwa na utajiri kwenye maisha. Mungu atahakikisha kwamba ni tajiri, unavyo vingi. Alafu mbili, utakuwa ni mwenye kuheshimiwa. Alafu tatu, atahakikisha unaishi maisha marefu. Hawa ndo akina Ibrahimu. Alikuwa ni wanyenyekevu, alijaa siku, aliheshimiwa, alafu aliishi miaka mingi. Ndio akina Daudi hao. Mithali sura ya 15 mstari wa 33. Kuna mtu ameanza kuniangalia vibaya sana. Kadri ambao ananiangalia vibaya ndivyo anavotiwa nguvu. Mithali 15:33. Kumcha Bwana ni maonyo ya hekima, na kabla ya unyenyekevu utangulia, kabla ya heshima utangulia unyenyekevu. Mithali 15:33. Na kabla ya heshima utangulia unyenyekevu. Ili Mungu amheshimishe mtu, awe honorable, ampandishe mtu juu, utangulia kwanza unyenyekevu. Be humble. Be humble. Hey. Hakuna siku atakusanyika watu wanasema anakuja fulani, wanapiga makofi, wanaimba nyimbo bila kuambiwa na mtu, wanacheka bila kuambiwa na mtu. Jua huyo mtu mmoja alitanguliza unyenyekevu. Huwezi kuwa ni mtu wa kuheshimiwa na watu wanadamu wanatuzunguka isipokuwa kwanza ni mnyenyekevu. Mithali sura ya 29 mstari wa 23. Mithali 29:23. Kiburi cha mtu kitamshusha. Yaani hata Mungu atamshusha, kiburi chenyewe kitamshusha. Bali mwenye roho ya unyenyekevu ataheshimiwa. Oh Lord. Mwenye roho ya unyenyekevu ataheshimiwa. Mithali sura ya 29 mstari wa 23. Mwenye roho ya unyenyekevu ataheshimiwa. Faida ya pili ya unyenyekevu, kuinuliwa na Mungu. Kuinuliwa na Mungu. Kuinuliwa na Mungu. Faida ya pili ya unyenyekevu ni kuinuliwa na Mungu. Utakuwa top, utakuwa juu, hautakuwa chini. Ni kuinuliwa. 4 mstari wa 6. Lakini utujalia sisi neema iliyozidi. Kwa hiyo usema Mungu wapinga wajikuzao, wapinga wale ambao wana ujasiri binafsi, bali wapa neema wanyenyekevu. Kwa Kiingereza nasema kwamba huwainua wanyenyekevu. Kwa maana yake Mungu anawainua wanyenyekevu. Tatu, kuwa mkuu. Unyenyekevu unakufanya kuwa mkuu. Unyenyekevu unakufanya kuwa mkuu. You become a mighty man, strong man, great man, a man or a woman of exploit. Strong woman. Unakuwa mkuu kutokea kwenye unyenyekevu. Zaburi sura ile ya 18 mstari wa 35. Zaburi sura ya 18 mstari wa 35. Najisikia nimeachilia kitu kutoka ndani. Najisikia. Zaburi 18 mstari wa 35. Nawe umenipa ngao ya wokovu wako, mkono wako wa kuume umenitegemeza, na unyenyekevu wako umenikuza. Kwa unyenyekevu na kukuza. Kiingereza nasemaje hapo? Nimetumia neno great. Naomba nisome. Haya, inasema hivi Kiingereza, thou hast also given me the shield of thy salvation, and thy right hand has holdeth me up, and thy gentleness, thy humbleness hath made me great. Kwa unyenyekevu na kufanya kuwa mtu mkuu kwenye haya maisha. Mungu, naomba roho ya unyenyekevu. Mungu, jenga moyo wangu katika unyenyekevu. Naomba kinanda. Mungu, jenga moyo wangu katika unyenyekevu. Kiburi kife. Kill my pride, Lord. Haya ndio maombi mimi naomba mimi kila wakati. Baba, kishike kiburi changu kiue. Karamashandele bradiga soka. Funga kitabu cha Zaburi sura ile ya 19 hafta. Ukiwa unafungua Zaburi 19, paki mambo yako vizuri, tutaomba kutoka kwenye hiyo Zaburi sura ya 19. Zaburi sura ya 19 Itakuwa ndio prayer point yetu. Karamashande librahatos zedo shila manda rabakosa rabashanda liga damparuse lebre ketele brando robosai lagada. 13. Hawa ndio watu wanyenyekevu, watakuwa watu wakuu na watu ambao wanajua wanasaidiwa na Bwana. Zaburi sura ya 19 mstari wa 13. Nataka uone iko, alafu mstari wa 13 na mstari ule wa 14. Taombea hapo. Nataka uwe mnyenyekevu kuanzia leo na uanze kumwomba Mungu seriously kwenye ile eneo. Na nisikilize kwa makini, mtu wa Mungu. Ni mwaka wetu wa mambo makuu yasiyotafutikana na maajabu yasiyo na hesabu. Nataka Mungu afanye hivyo vitu. Ndio maana ndani yangu Mungu ameniwekea msukumo wa kufundisha vitu ambavyo ni foundational, vinapelekaga watu juu. Sitaki nifundishe vile vya hewani. Unajua vya hewani ni vile vya kudili na karama za watu vya hewani. Nataka nizidi na foundational issues, kwamba Mungu anakuzaga watu wa staili hii. Nataka washirika ambao wanajua Mungu amenisaidia, hata unapokuja kutoa sadaka ya zaka, sio tozo, sio malipo kama wanavyosema malipo ya zaka. Unakuja na moyo wa Ibrahimu. Ibrahimu ametoka kumpiga yule mfalme Kedorlaoma sijui na wenzake, sijui ni wanne watatu. Ametoka kuwapiga. Ni kweli Biblia inasema Ibrahimu alichukua watu watatu. No, sijui ni watatu wanne. Ibrahimu alimchukua Mamre ambaye ni mwenyeji wake, akamchukua Eneri na akamchukua Ishkalon, somebody like that. Kwa walikuwa ni wanne, wakatoka, hizo ni familia nne, aliwaomba wamsaidie. Wakaenda kupigana na wafalme watano na akaweza kuwapiga wafalme watano. Alivyorudi Ibrahimu akamwona Melkizedeki, kuhani wa Mungu aliye juu sana, akajiambia moyoni, nimekutana na kuhani wa Mungu aliye juu sana, maana yake nimekutana na Mungu. Acha nimpe Mungu sehemu ya 10. Akiwa anasema hivi, nimesaidiwa na Mungu kupata haya matokeo. Kwa hiyo ninapompa sehemu ya 10, ninamappreciate Mungu, namtambua Mungu kama ndo Mungu wangu alienda na mimi vitani na akanipa ushindi huu. Sio mtu ambaye anasema hivi, nanyang'anywa hela zangu. No, anasema hata aliyenipa ni Mungu. They give it humbly. Wanatoa sadaka za shukrani kwa furaha na kunyenyekevu. Wanajenga kanisa kwa furaha na kwa sababu wanajua ni Mungu ndiye aliyewasaidia. Yesu, nijengee huo moyo. Karabashanda rabakosa rabasa. Emsimama kwa miguu yako. Rabasovre.